Bwana amsha bwana mziki wewe.
Ndio tunataka sasa natafuta hapa kwenye station yenye muziki.
Akanipiga kelele.
Bwana wewe bado unamzuka.
Naweza piga kelele.
Hiyo baba. Ah. Ah. Ah ah.
Oh.
Eh.
Ndio hivyo.
Ndio hizi. Hizi sio show za sasa hivi.
Ah. Yo. Tapata hela lakini.
Tunapata hizi.
Eh?
Hebu sipate hizi. Nyanyuka sasa na wewe mzee mwenzetu.
Mimi naanzaje na kupiga kwanza kwanza na kuja.
Sasa ukikaa pale mimi ndo unapata staili wote hizi hapa hizi. Au unaniambiaje? Hapo ungetaka kuunganisha unaunganisha na zile.
Ah, sasa ngoli.
Au unaunganisha tu. Si una mix na kopo mpya yani.
Eh?
Umeona baba?
Ah, wenzangu watanichanganya. Eh?
Sasa ndio show.
Ah.
Eh. Twende. Ah, eh.
Ndio ah. Nakuba zangu.
Eh. Eh. Na hiki kifua kama hiyo bei nzuri. Umeona sasa? Woo!
Hapo nakutafuta kidogo.
Eh. Huko mwaka. Sasa mmoja unapigia huku.
Huyo pigia kuna lugha eh?
Eh.
Hapo narudi.
Shop eh.
Hii mpaka jioni bila kupata makande tutakufa njaa.
Eh. Sasa kuna nyingine unapigia hapa. Umeona hii?
Alafu naleta hapa.
Eh, za hapa eh.
Yo.
Oh.
Mbona kama roboti?
Hii inaitwa style robot.
Ah, hii utafunzwa. Hii mwanzo mtafunzwa hii.
Umeona mzee? Wewe, hii inaitwa robot afu unaunganisha.
Ah.
Umeona?
Naongea kama roboti kwanza ile.
Eh. Eh, hiyo hiyo. Ndio.
Hapo naunganisha sasa.
Tunaunganisha. Hapo tuna.
Yo. Woo. Ah. Hapo hela zinatoka hapo. Au tushifuka kabisa hela.
Hapo tushachukua hapo. Hapo ndo tunamnogesha tu madi hela ziendelee kutoka sasa. Umeona baba?
Hapo afuna kitu cha aina.
Eh, kiaina aina.
Hapo naangalia mbele.
Tunachana kiaina aina.
Cha aina aina.
Eh. Mimi nafanya kama naondoka hivi yake. Tukishafika hivi tunageukiana. Hiyo ipo. Eh. Wewe diji umo.
Sivumi tu kama papa.
Umeona? Kumbe umo.
Hapo tunafanya ah. Lakini hivi.
Eh, wewe viaje ile?
Mimi sijirobo lakini ule.
Sasa hii mzee, tusitaki kusema mpaka damu ipoe, inabidi shughuli tuianze sasa hivi. Tutoke.
Uno kutoke.
Eh, ili kati damu bado inachangamka.
Funga mlango.
Eh, shughuli.
Funga mlango tutoke bismillah.
Ndio.
Funga mlango tupate ugali na utumbo rafiki yangu.
Ehe. Nimeroki. Hapo sawa.
Tutoke mwanangu. Hodi.
Karibu. Karibuni.
Ah, sasa vipi hali yako?
Salama.
Eh, mama usione labda tutachuma. Tumekuja kwa biashara sisi.
Mna biashara?
Tunacheza muziki. Kwa buku tunakuonyesha muziki.
Chezeni kwanza afu ndo nitawapa hela.
Ah, mama mtu mzima nitakudanganya mama.
Ah, watu wengine wakimbia na hela. Chezeni kwanza.
Ah, sio sisi.
Yaani tunasema hivi. Pay first.
Unalipa sisi tunakuonyesha vitu.
Eh.
Uko na goto kutoka 1000.
Shilingi ngapi?
Shilingi 1000. Sio baba. Hilo linatoka buku linatoka hivi.
Ah, iweke.
Mimi eh?
Eh. Ni search muziki eh?
Ah, mcheze sasa.
Search sasa mziki baba.
Redio yenye
Cheki kwenye radio. Hiyo.
Wewe. Eh? Mama. Hapo mama tu.
Mtoke na nyuma mimi nione, maana anachezea tumbo tumbo tu.
Wewe.
Eh. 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 Eh.
Una kazi? Una kazi? Wewe. Eh.
Eh. Eh.
Eh. Eh. Wewe. Ah, tayari hapa. Asante. Umeona mavitu hivyo?
Ah, karibuni tena mrudi tena eti.
Kesho mama eh?
Kesho nitaongezea elfu hizo.
Mbili.
2000.
Mpite hapa hapa.
Ah, kaka dada na chai eh?
Haya.
Fanya na chai asubuhi, utakuja asubuhi na chai. Wale. Hii shughuli eh?
Baba yeye tunapata.
Lakini
Lakini mazoezi naona kama alikuwa bado hajakutoa pumzi sasa kama pale bado nusu nipe.
pumzi. Wewe una pumzi wewe.
Dada, mama.
Jambo mama. Ipi hali yako?
Shikamoo. Shikamoo. Mambo vipi?
Poa.
Sasa dada, samahani kidogo kwa kusimamisha hapa. Umestende kama signali kiukweli kwamba hivi mimi na mzee wangu hapa tupo na kampuni yetu inaitwa Dancers Acrobat and Tourism. Yaani tunatembea na show njiani. Kwa tunapokutana na mtu popote pale tunajitambulisha, alafu tunaweza kumpatia show na akapiga hela kidogo.
Sio nyingi.
Sio nyingi sana.
Buku tu.
Buku tu. Kama ukiongeza mwenyewe upendeleo wako.
Kwa nini mnacheza nini?
Muziki.
Mnacheza nini?
Muziki sisi tunacheza.
Aina yote unataka wewe.
Sasa buku jamani, si bora nikatoa niende club. Hivi unajua kucheza nini?
Ah, ipo sana.
Wewe. Sisi hapa swala. Sisi noma.
Yaani nione. Yaani nione ndio.
Weka mambo.
Maana search muziki hapa.
Search station.
Mwanza bata hizo. Hizo za bata hizo.
Sasa unakosea kidogo.
Hapo hapo tu.
Punguza nione zaidi.
Wewe. Ah, sisi mama tu. Njoo kampuni yetu. Unaona hiyo? Una mume wewe? Yuko muolewa kaleta tabu wewe. Eh mama.
Mhm.
Haya.
Samba kidogo.
Eh?
Kidogo nataka kilo nzima mama.
Muongeze kidogo, muongeze kidogo.
Kidogo.
Atazoea mama. Atakata hiyo. Utamu kabisa utazoea.
Chukua hela twende, nimechoka.
Ah. Ndio kwa kila mtu kwake mama, wewe akanidhulumu.
Sasa nimpe kila mtu ya kwake au nimpe mtu mmoja? Mm.
Eh. Wewe atanidhulumu.
Haya.
Ah mama, asante.
Kishatoa hela ndugu hamna.
Dakika mbili hata mbili haziishi. Sasa hivi nakuja jamani, usinifanyie hivyo please.
Sikiza nikwambie mwanangu Bimdashi, mimi mwenyewe hapa najiona mavulavula, hata sijielewi mako dinda mako stamina ni mapicha picha tu, mara watu wananichora hapa.
Baby.
Unanizingua bwana, unanirushia bwana.
Hapana. Hey jamani.
Basi mimi sikupendi, sitaki, sikupendi, nikaushia kwambia mimi sikupendi, mimi sikupendi huko
Ah, no, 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 usinifanyie hivyo baby. No, mimi nakupenda. Ha, baby mimi nakupenda. Usinifanyie hivyo.
jamani.
Hmm? Ah.
Sasa Tamu.
Kele.
Ah, nakwambia nitajiji mimi. Ah. Baby, nikwambie kitu. So kuna mtu kanizingua hapo kati.
Eh. Aha.
Akanichekacha nikampiga ngumi ya chembe akafa. Ah, akaja polisi nikamtisha, kadondoka.
We.
Mimi na kesi kesi tu yani.
Mungu wangu jamani.
Akamwambia, ah, mimi nuksi. Ah.
Ah. Hey. Sasa baby. Eh.
Naongeshia ujue demu, mimi nitaondoka.
Ah, no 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 no.
Unanizingua sana ujue changu. Kaushie basi. Pata kaushie. Kaushie bwana kama mbwa mbwa nini bwana unanizingua.
Baby usinifanyie hivyo jamaa.
Staki ngo staki.
Ah, jamani baby mimi nakupenda.
Oya.
Baby mimi nakupenda wewe jamani. Ah, baby simu yangu. Baby simu yangu, simu yangu jamani mwizi.
Oya oya oya.
No. Sitaki jamani mwizi. Mwizi jamani simu yangu.
Da kweli sio
Simu yangu.
fundi anaenda kutengeneza demu yangu mfundi.
Ah, mimi sitaki, mimi nataka simu yangu.
Kale katoto katapeleka wapi simu na wewe? Kale kafundi.
Kubwa eh?
Mwanzo sema big god.
Mm. Ah, Big Godi.
Afu yule ndo anaonekana kazaliwa na mwanamke huyu mwanamke huyu. Ah, first life.
Ah. Kweli eh? Ona anavyokuja.
Unaona mwanangu. Ah. Jembe. Ah. Unaona.
Kidogo.
Baharia.
Eh bwana, ningemkamata sema sijala mwanangu.
Akula utakula baharia
Asante.
Au sio, haina noma.
mwanangu fresh.
Kaka, asante sana.
Ila nini? Jamani kuweni waangalifu.
Asante.
Ah.
Au sio? Na mimi nashukuru sana bwana.
Yule kani mtoto mkubwa.
Yule bwana umri wake sijajua.
Ah.
Ila anaonesha kwa miguu yake mkubwa kwa kipimo hicho.
Da.
Hata Ulaya anapimaga miguu.
Da, tuondoke mwanangu, ingia kwenye gari.
Niingie huko kwenye gari eh?
Eh, tuanze.
Nashukuru sana bwana.
Haya bwana mwanangu, tuanze.
Kwa hiyo niingie huko.
Ah, ingia tuanze.
Sasa vipi huko mbona kama kwa dereva?
Au kwa dereva?
Eh.
Baharia vipi tena kuna siku ingia kule mwanangu.
Hamna bwana.
Ona ndo wale wale sasa.
Sasa nichimbe tu, nichimbe tu. Mwenzako nimepata tabu sana.
Kweli.
Nimepata tabu sana sana. Unajua mimi
Ha!
nilikufa. Baada ya kufa mimi, yani nilikufa kwa mshangao.
Mama yangu. Eh.
Nilishangaa mwanamke umbo lake lile, nikajikuta nimepiga yale mapigo yakazidi yale, nikakuta yamegusana hivi
Jamani.
nikajikuta nimeenda mbinguni. Kumbe mbinguni kuna saa kama za ukutani, kama za duniani unavyoziona vile.
We.
Ndio. Na zile saa sasa zinahesabiwa. Kweli zile saa za ukutani ndo zinahesabiwa madhambi yetu. Ule mshale unavyozunguka ndo kadri madhambi yako unapotukana, unavyozini, madhambi yanahesabika. Sasa mimi kwa shauku si nikamwona malaika ndo analinda sasa lile eneo.
Aha.
Nikamuuliza, wewe malaika, hizi saa hizi za nini? Ndo akanielezea. Sasa kuna saa moja imeganda izunguki, nikamwambia hii saa ya nani, mbona izunguki?
Mume. Mm.
Ndo akaniambia sasa pale, bwana, hii saa Bikira Maria ndo maana haizunguki, hana dhambi. Sasa na mimi kwa shauku sasa si ndo nataka nijue saa ya Osama iko wapi? Malaika kwanza akashtuka akasema, "Hey, Mungu kachukua kaigeuza feni na mpepea sanda, kwa hiyo Osama ana dhambi."
Oh!
Ah, I say, mbona shemeji anachelewa hivi?
Ah, anakuja, si unajua namalizia tena. Ah. Baby huyo. Baby.
Ya, vipi niambie. Oya baharia.
Ah, sio baharia, mimi ni Lingo. Mbona nilitambulisha kule? Ndio bwana.
Da, confused Dexter life. Ndulu ndulu sio.
Yaani baby usemi sasa hivi katoka kuzungumzia.
Da, ujembe. Nani lingo.
Ni mimi Lingo mhangaikaji.
Ah, wewe.
Ah.
Baby, ingia zako inside.
Mm. Ah, jamani.
Awe nenda inside everything will be alright.
Jamani, ndo mnanitoa tena.
Hamna, hapa kuna maongezi.
Hey.
Undulu ndulu. Alafu zile sigara zangu poa ziache. Bra pale kuna bedi ziache.
Haya.
Ah, sio.
Basi endeleeni.
Take care.
Haya.
Ndio bwana mkubwa.
Sikiliza baharia.
Ndio bwana.
Sikiza.
Nisimame nikae.
Ah, sikiza tulia hapa. Wenye baharia usio bwana.
Ndio bwana. Ndio bwana mkubwa.
Relax.
Sasa habari yangu.
Ndio bwana.
Mimi nataka nikupe kazi.
Ndio bwana.
Tayari?
Mbona bastola duniani hapa? Eti tu. Mbona tu laba hii ya kwako maisha ya binadamu. Kwani mimi kosa lake ni nini eti
Wewe nini? Mako linda mako stamina, au sio?
Eh?
Mako
Mako dinda mako semino.
mimi nataka nikupe kazi.
Acha bwana tu.
Yale makopo matakataka, sijui nini matakataka, mimi nakupa jibu.
Ah, yes.
Wewe ushawahi kuona kolomelo la mtu likitoka?
Kolomelo.
Kolomelo.
Kolomelo mara mwisho tu kwenye movie.
Damu.
Damu ndivyo kwenye movie nimeona.
Da. One deal one million.
Hey!
Wewe mwili wako mwanangu hii minyama.
Mwili wake
Inabidi utumie very strong yani.
good.
Ukishika pipe unashika. Au sio bahari yangu mwanangu?
Ndio bwana.
Mako dinta, mako stamina.
Mako dinda, mako stamina, yes.
Kuna mzee mmoja hapo, mzee yule pale, unajua mzee zamani alikuwa bahari, anataka
Kingwendu nini huyo?
Nani anaitwa?
Kingwendu.
Sio. Kwa domo lako lenyewe nini?
Kingwendu niko
Yes, sisi tunamwita brother Ken. Chukua mambo.
mambo. Mimi nataka utajiri mwanangu, nataka utajiri mwanangu yani.
Utajiri sio mpaka uzunguke kona. Mbona uko faster?
Umeona eh? Au mpaka uende Ulaya.
Unaona hiyo hapa.
Ndio bastola nyeusi.
Shika, kuna kila aina, shika mwanangu wangu.
Mbona nzito, mbona nzito, mbona nzito bastola?
Yaani mimi nataka nikupe dili. Si ndio angalia sasa temeka nini hiyo bastola. Kuna namna ya kwanza mtu kumfundisha.
Huyo hapo huyo. Huyo. Msela tu huyo hapo.
Oa bali njoo Oa ushie zangu mwanangu.
Bastola hizo. Imejibonyeza sasa.
Njoo. Nimekuja kusikiza bali. Mwanangu mpango sisi mzito mshenzi.
Mimi sijajua, mimi nimeona kidude kimekaa hivi nikasema nikilegeze bro
Kuna mtu kawa na ukorofi.
Kwa mshindo kwa labda matofali kaoga.
Kuna mtu
Yaani mimi angenioa mimi sawa.
Sikiliza, okota mpango tuondoke.
Mimi siwezi kuiokota hiyo, inajibonyeza. Ndio maana mnashauriwa mweke kwenye friji hizo. Halo halo. Nipigie baadaye, tunaiba sisi. Hey, kifua mimi ndio niko shizi.
Gonga mlango ndio kilichokuleta.
Ndio bro.
Nani?
Mwambie Mwajuma kwa sauti ya kike.
Mwajuma!
Mwajuma gani?
Mwambie Mwajuma wa kisimani kwa juu kwa sauti ya kike.
Mwajuma kisimani kwa juu. Hapo hapo.
Mkubwa tulia hapo kwa mkubwa.
Toa hela cho mapene na rozari tu.
Mume wako yupo. Mume wako yupo. Tuanze tu. Ukipiga kelele na mwaga ubongo. Twende ndani. Najishaua shaua. Tunakaa na hela mimi.
Kuteka rahisi tu mara moja.
Tunatoka
Kwani vipi jamani?
Tulia tulia tulia.
Haya nishatulia jamani.
Kwa mwanamke.
Msiniue jamani. Msinitoe roho yangu jamani. Msiniue.
Msimuue jamani mme wangu.
Oya. Pesa ziko wapi?
Nilishapeleka benki pesa mbona muda mrefu.
Hela ziko wapi?
Jamani, mimi nishapeleka benki jamani.
Ah, mimi nitakumwaga ubonge, najua kila kitu dingi, najua kanuni za kiruhusu na hela ndani.
Jamani, hela nishapeleka benki.
Unanijua? Unanijua?
Unajua hata nikisema nakujua utaniua, hata sikujui. Nikisema nakujua tu utaniua.
Hela ziko wapi? Hela ziko wapi?
Jamani, kawapi?
Hela ziko wapi?
Kawapi?
Hela zipo ndani.
Hela ziko wapi?
Ndio.
Bad boy.
Jamani, hela jamani, mimi nishapeleka benki jamani.
Move away. Dili naye mwanangu faster.
Kwanza nipeleke benki, bahati mbaya nimejisahau.
Sasa hizi ndevu kesho nyoe zote.
Haya baba, haya baba.
Wow. Sema mimi mwanamke.
Haya, nitakuwa hata nikinywa ndevu nitakuwa mimi gurudume.
Sema wewe mwanamke.
Usiniue.
Sema wewe mwanamke.
Hizi hapa hizi.
Unahakikisha hela
Haya.
Njoo zenyewe hela za moto, hela za moto kumbe.
zenyewe hizo. Ha? Haya, hakikisha kama hela zenyewe bali.
Hizi hapa hizi hela hizi.
Haya, piga magoti. Piga magoti kwanza unanifunga.
Haya.
Piga magoti.
Haya.
Sikiliza. Kwa mwanamke njoo. Njoo.
Mtoto kama unaswali.
Piga magoti. Sikiza, msiniletee habari zenu.
Haya majanga.
Ya jembe, hela zenyewe hizo.
Njoo zenyewe sio fake.
Hela zenyewe.
Sio fake.
Jamani, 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 jamani.
Zihakikishe kabisa.
Naziona hela.
Sasa mmetupigisha magoti mnataka kufanya nini jamani?
Labda tuzijaribu kuziweka mfukoni.
Utawango. Haya. Haya.
Toba mama. What?
Wewe nini? Wewe nitakuchoma na sigara mimi wewe.
Mtu wa sigara mbaya. Mbona mtu akupiga bunduki? Yaani bora mtu akupiga hata na bunduki risasi kuliko mtu wa sigara.
Sigara hii mpaka ishe, yani hii namchoma mtu maki mnaongea sana.
Atuongei tena baba, wewe vuta sasa utuongei. Hey, jamani. Ningejua jana ile ningezingiza benki.
Mimi nikwambia peleka benki mume wangu na wewe mbishi kama nini
Basi tena watakuua hao, achana nao. Hey, jamani, mtubakishie basi japo 10,000. Watakuwa umu.
mume wangu ameondoka.
Kweli? Kweli?
Ndio.
Hey, toba.
Kazi nzito mwanangu hiyo.
Mwanangu pale niliposikia tu bwa, yani kama da hii issue yani ile ile.
Kazi iko nzito sana.
Mwanangu yule mzee unajua ni mambo ilikuwaje mpaka nikajua zile hela. Mimi mwanangu sio nakula kula madami na mambo yangu. Akuna timing zangu dinki wa bwana. Bana mzee K. Hiyo hela hiyo ukichukua hiyo kuna pili upeleke leo Jumapili, sio leo Jumapili la ndio benki.
Eh. Ha?
Sasa mimi ajui kama babangu ndio huyo hapa.
Kumbe ina maana yule na baba yako wanafahamiana.
Haya, hilo jibu sasa mwanangu. Yaani mtu na shoga yake au sio bwana?
Afu hela nyingi sana.
Ah!
Hela nyingi sana.
Kwanza tusiongee sana, tunarushana mako dinda mako stamina, kila mtu na chake, nige chake. Mimi nitakupa sana. Leta baba, leta baba.
Nini tena?
Mimi nimekwambia nitakupota sasa umeamini? Sawa. Siache hizo hela sasa, leta hapa. Watu wanangu pale
Nimekumbuka. Unajua nilipojigonga pale ndo nilipoziacha zile hela.
nini?
Kuna sehemu si nilijigonga pale kwenye midizi pale. Basi pale blow pale nimezidondosha.
Hela!
Si ndio
Mama yangu juba tufile mnyampa.
Sasa ndugu yangu kuna kulaumiana vipi sasa rafiki yangu?
Sikiliza, sikiliza bali yangu, bali yangu.
Ah, kwani kwenye ajali sinatokea kazini?
Bali yangu yenyewe juu tufile mnyama. Bali sikiza nikwambie mwanangu. Hela mwanangu bora hata mimi mwenyewe nitembe uchi kuliko hela. Mwanangu dingi wangu mwenyewe ananielewa.
Sasa ah!
Sikiliza.
Oya mwanangu kausha mwanangu bwana blow.
Balia sikiza, sikiza. Oya. Oya balia.
Oya blow bastola bwana.
Sikiza, sogea hapa mwanangu. Cheke cheke njoo mwanangu balia.
Blow bwana. Ndio.
Oya, sikiza hela zako.
Mwanangu, jeshi langu hilo.
Balia, hela ziko wapi?
Mbona nigeuza sasa vipi?
Balia nimechanganya mwanangu. Balia. Piga, sikiza nisikize balia mwana piga.
Hiyo ndio bwana.
Piga.
Mnanipa shida gani hiyo?
Sita. Balia shika balia. Balia, umo kuna balia. Umo kuna nani bastola hiyo?
Moja.
Kuna risasi hiyo?
Moja bro.
Sasa sikiza mwanangu. Laza ketu tumemkosa hiyo risasi moja, sio bana?
Ndio.
Zunguka kwa nyuma kajikajue mwenyewe kule.
Nipite huku.
Pita huko.
Pita huko, pita huko huko. Abu tupige pitua moja moja ujilenge kwenye kichwa. Baadhi ya rafiki yangu, huyu jamaa choko, chewa au bwabwa au halo. Mimi simuelewi mwanangu huyu baadhi ya rafiki yangu. Mwanangu kafara kajua kweli. Yaani mtu na akili zako nakupa bastola afu anajiua kweli. Sura akili mbwenta. No. Eh, nini tena?
Eh?
Baharia si nikupa hapo.
Eh?
Mwanangu si umejiua mwanangu vipi?
Ile bastola nayo ulionipa ile risasi nimejikosa.
Umekosa
Nimejikosa kidogo.
sikiza mwanangu, teka nyingine moja ipo kwenye nani basi sikiza bali tuanze tu ndani.
Ah, si zishaisha.
Ndio naposikitika sana. Yaani nchi yetu inataka kuangalia vitu feki. Yaani si imetoka nchi gani? Yaani sielewi nchi gani. Yaani bajaji wiki mbili tu imekufa, oni haifanyi kazi mpaka leo imeambukiza na vitu vingine. Yaani sijui nchi gani hii jamani. Inayotengeneza bajaji hii. Tanzania hii jamani kama jalala. Yaani vitu feki vyote tunaletewa sisi. Sisi tuishi wapi? Ha? Hii dunia hii. Ukitaka kujinyanyua unashushwa, ukitaka kupanda unashushwa, ukitaka kunyanyuka unashushwa. Najuta kuzaliwa. Ah, watu na mawazo yao. Nini sasa? Miziki ya zamani sio kama ya leo. Hii ya miaka mingi lakini inaonekana kama mipya. Alo, wewe Senga, na matatizo gani ya problemu au? Nimekwambia nitafute vipuli. Wewe unanizungusha zungusha. Wewe kama unaona gari mimi bajeti yangu isinyanyuke ibaki vivi kiwete au nasema kama wewe unataka hivi ibaki kuwa mlemavu hivi hivi, endelea. Bajaji kweli inakuwa namna hii kweli jamani? Usiniambie yote Senga fitina fitinati. Wewe fitina fitinati. Kutafuta mivipuli kweli unaona tabu wewe. Hata used. Haya sawa. Mimi nitakwenda kuagiza huko huko ilikotoka bajaji, nitaulizia imetoka wapi. Kama India, kama Japani, kama Uchina, kama Swaziland, kama Burundi, nitaagizia mwenyewe nikishajua natoka nchi gani. Na wote na mimi naendelea hivi hivi. Senga rafiki wetu wa mashaka. Okay, thank you very much. Sawa. Poa tu. Okay. Nimesema thank you very much. Yani endelea tu. Kwa Kiswahili manake endelea.
Mimi sikuwa nagombana na mtu unapigana ngumi kumbe anaongea na simu.
Na okay.
Mjumbe.
Yes.
Hodi. Hodi mjumbe.
Karibu baba.
Hai bwana asante.
Karibu hapa.
Hodi mpaka uwanjani.
Bali bwana.
Ah, salama bwana.
Za siku bwana.
Safi kabisa bwana.
Heshima yako bwana.
Eh bwana, nashukuru bwana za huko bwana.
Njema. Mimi nikifikiri basi unagombana na mtu labda ngumi na mtu unagombana naye, kumbe mambo ya mtandao.
Ah, watu wengine bwana wana. Ah, wanachosha bwana. Maisha haya ya kuchakarika na kuhangaika na kuvurugikiwa kimaisha.
Ndio. Ndio inapokuwa.
Kama hujavurugikiwa kwa maisha ndio yanafaa haya, basi wewe pate chochote. Sasa kuna mtu anarudisha nyuma maendeleo.
Huyo sio binadamu.
Si bwana?
Huyo sio binadamu. Sasa bwana nisije tena ya muombaji yangu.
Ndiyo bwana.
Ehe. Baba, nimekuja mzee wangu.
Ila sasa juzi juzi nimefiwa na mimi nimwaga hela vibaya. Ah, bwana nipo sina kitu kabisa.
Kwani mimi nimekuja kukopa hela? Mimi sijaja kukopa hela. Naomba unielewe kwa makini. Sawa baba?
Nakusikiliza.
Bwana mimi nina matatizo. Tena yamenikuta makubwa. Wameniingilia juzi juzi hapo. Majambazi wameniingilia na bonge la bunduki. Lao salale. Nakwambia wamekuja mkuta mke wangu, wamepiga hodi, mume yupo na bunduki bastola nyeusi. Wameniibia milioni 38. Nishapeleka benki. Si nani aliyochoma kama mimi nina pesa. Mimi niko nipeleke benki hela hivi. Lakini bahati mbaya muda ulipita, ishafikia saa 1 benki zimeshafungwa. Nikaona bora nizipeleke nyumbani kesho nipeleke benki.
Ah!
Na mimi nimeshika kwenye kimfuko tu kidogo kama vile nyanya hajui mtoto.
Asalala. Asalamu alaykum. Hii balaa dunia imekwisha hii.
Yaani so.
Imebaki yani dunia itupu. Wamechukua hivi hivi.
Lao salale kama zao vile, yani kama nimewawekea. Sasa waambie mjomba. Mimi ni mwastai na bahati mbaya wamenistukiza, wamenivizia. Na atakuja kufa mtu pale. Mimi nina bunduki ndani form 4. Form 5 bonge la bunduki form 4. Nimetoa challenge. Sasa ipo siku pale mimi mtanipeleka jela kifungo cha maisha. Nitaua mtu. Waambie kama majirani wa umuhimu wanafanya tabia za ajabu au kama katoka mbali.
Umesemaje humu ndani? Umesema?
Anatolea mfano.
Umesema?
Kama ni watu wa hapa
Nasema umesema?
si mfano.
Asalala. Umesema? Ile nini ulisema humu ndani manake?
Labda kama majambazi wanatokea maeneo haya au wanatokea mbali, nitaua mtu.
Aha. Aha. Aha.
Wajiangalie.
Sasa Kingwendu nakwambia kitu kimoja. Dunia hii wewe unaweza kukanyagwa tu kidogo mguuni. Wewe karusha ngumi kubwa, wewe ndio utafungwa kweli. Yaani mpaka magereza yakubomokee, utafungwa kweli.
Na nitafungwa.
Na utafungwa kweli. Wewe umeibiwa, nenda polisi. Jambo kubwa kama hilo linakuja kwa mjumbe.
Wewe unatetea.
Sio natetea wewe unasema utampiga mtu risasi.
Unatetea ujinga.
Gharama yake itakuwa kubwa. Waachie serikali ifanye uchunguzi wake. Wamekataa kutoa wewe hukumu, kaacha mahakama. Wewe mtu kukukanyaga chini ukimpiga ngumi wewe ndio mwenye makosa akiwa polisi. Nenda kule. Wachunguze mwaka moja, miwili, mitatu, miezi 6, miaka 10 mpaka suluhisho lipatikane ijulikane nani.
Kwa hiyo unatetea.
Wewe sitetei, nakwambia sheria.
Wewe unatetea.
Usichukue sheria mikononi.
Wewe una lolote.
Mimi sina lolote.
Hauna lolote.
Na nakwambia mimi sina lolote.
Mjumbe gani? Mimi nisingekuja.
Ninasema nitakufanyia kitu utakisahau milele.
Nenda huko una lolote.
Unataka kufuata sheria bila kushurutishwa.
Nikamjua hata nisingekuja pumbavu.
Unataka kushurutishwa?
Mimi nishatoa umaskini.
Unataka kushurutishwa?
Unaongea mambo ya pumbavu.
Unataka kufuata sheria, unataka kushurutishwa?
Wewe serikali nitaua mtu pale.
Unataka kushurutishwa?
Una lolote.
Unataka kushurutishwa? Unataka kushurutishwa?
Anenda huko.
Unataka kushurutishwa?
Mjumbe gani?
Polisi jamii!
Wewe.
Polisi jamii, welcome please come on out, kuna fujo.
Kwenda huko.
Unataka kushurutishwa?
Mwanangu, unaweza ukatoa maelezo yoyote kwamba uko hapo kwa sababu gani?
Mzee vipi?
Ndio kisasi kipya. Mimi unaniambia vipi mimi?
Mzee sasa
Au mimi photocopy yako au msasi wako?
mzee, mimi ujue tumeona asubuhi zaidi ya usio wana ukapita mimi nikapita chako au sio? Fresh.
Tasafari mwanangu, tasafari. Laiti ungejua maumivu yanayonipata kwa ajili yako, usingethubutu kuendeleza huo muziki wangu au mwenendo wako au hizo hatua zako. Mimi nimeumia sana kwa ajili yako. Shule nimehangaika, umekwepa. Hela zangu zimepotea free. Kibaya zaidi, mimi nimefyatua matofali 6,000 kwa ajili ya kutengeneza fence hapa. Umeuza matofali 300. Nimekaa kimya. Na hela yenyewe nayotumia ni mambo ya uharibifu. Kwa heshima na taasima, sitaki kutumia nguvu na jasiba. Njoo hapa.
Ujue mzee nini ujue? Mimi nimekaa inside hapo sababu gani nini kupo pumuli pumuli. TANESCO amekata umeme kwa hiyo joto vibaya. Alafu mimi TANESCO na mahindi mbaya na mahindi ile ile. Lakini fresh tu na mimi jembe lako.
Ijembe lya nani wewe? Ijembe kwangu mimi wewe? Nimekusema jembe. Wewe ungesema mpini. Labuda. Ukitaka usalama njoo hapa tuelekesane. Sioni haja ya kutumia nguvu, umekuwa mkubwa. Isitoshe nyinyi kizazi kipya mnaenda kidigito, sio kianalogi. Mwake nyoma mali ndio akili zako zote kwenye mali, kwenye shule
Sikiza kwambie dingi au sio bwana. Swala mali pia inatia pesa. Yaani muhimu sana.
Apata hata nyuma kwa
Dingi, ujue Maza mwaka juzi sijui amedanja, au sio bwana? Baba mkubwa mwaka sijui uliopita amedanja, au sio? Shangazi miaka kama miwili imepita amedanja, na mwanao wa kwanza amefanyaje? Amedanja. Kwa mimi nitamlisi. Sasa kitu ninachokwambia wewe sisi hapa sasa, sisi tufanye kitu kimoja, wewe kufa mimi nilisi. Mimi nakwambia,
Nasema
yaani mimi mwenyewe najishangaa, sijui nimeongea nini hapa, maana hata sielewi.
nimesema utadanja wewe, mimi sifariki wala kufa. Sawa? Haya maisha ya sasa hivi hakuna mchanga wala mzee wala kijana. Kama ni pesa zipo tushazikuta, hata ibilisi mwenyewe alizikuta kuja nazo. Pesa zimesikiliwa sana na ibilisi. Ndio maana nasema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu.
Mungu,
Unaona unakokwenda mwanangu, ungekuwa unga wa mahindi ningekuachia ubugie mpaka unapotaka. Lakini haya maunga yenu haya toka huko nje huko, yana baada ya kutengeneza vitamini yanabomoa akili. Na mabangi yenu haya, uliwaiona wapi mtu anafuta mibangi anakubugia miunga akapata akili na elimu
sikiza kicha yangu unajua na
na kichauni? Yani mimi kichauni nasema kwa hiari yako mwenyewe njoo hapa. Nasema kwa hiari yako mwenyewe njoo hapa. Ningekufyatua kwa koloma matofali sawa. Yaani niambia mimi kichaa wako mimi. Kichaa uliona hapa najenga nyumba ya nani uliona kichaa? Eh? Eh? Aha. Kwa wewe baada ya kutafuta mtaji wa akili timamu, kumbe unatafuta mtaji wa laana, si ndio? Hapo sijakulaani bado, wewe una akili timamu hapo. Ndio mnataka na uongozi wa serikali nyinyi. Oh, tunaonewa sana. Wasea wanapenda wenyewe madaraka, wenyewe atakaye kupa nani hapa? Eh? Hautapata hata ujumbe wa nyumba.
Msepetu mbiga mkwaju ngoma nao anga wote tugoma bwana Sepetumbinga mkwanyongoma ya nao anga watatugoma da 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 kanigenge wetumbinga ngwanyongoma nao anga watatugoma da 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 Msepetumbinga mkwanyongoma mama nao anga watatugoma Msepetumbinga mkwanyongoma ai wanga watatugoma Sepetumbinga mkwanyongoma ai Sepetumbinga mkwanyongoma baba.
Bwana mganga. Bwana mganga. Habari za kazi bwana.
Bwana salama tu, salama tu.
Pole na majukumu.
Mungu anajalia heri. Nashukuru sana Mungu, nashukuru sana Mungu.
Bwana naomba nikusogelee.
Bwana unakaribishwa tu, unakaribishwa bwana. Sisi tumekuja kwa ajili ya tiba kama nyinyi tu.
Yaani kama zali. Yaani kama zali zalina.
Sawa sawa kabisa.
Sasa na mazungumzo kidogo nina shida. Tuwazungumzie hapa hapa ama tukazungumzie kilingeni?
Kama una matatizo jinsi ulivyoniona, umeniona mimi vita jinsi nilivyo mimi, nimekuwa kama dawa.
Ba.
Umeelewa?
Na mimi naona kama zali zalina.
Na mimi kuniona hapa basi sehemu yote ninamtibia mtu. Yaani ndo ninakwambia wala usibaki kuwemwa vile.
Basi sawa mzee wangu. Tatizo baba. Mimi bwana nimepatwa na majanga makubwa, tena majanga.
Sawa sawa kabisa.
Majanga ya ukweli, matatizo.
Sawa sawa.
Nimeingiliwa mimi na majambazi.
Sawa sawa.
Juzi kati hapo. Sasa baada ya kuingilia na majambazi, nikaona nitumie uungwana na ustaarabu.
Ndio ndio.
Umeona baba?
Ndio.
Moja kwa moja kwa mjumbe, kumbe nimefanya makosa.
Sawa sawa.
Mjumbe hana lolote masikini na Mungu, kumbe mjumbe ndio.
Mimi hapa kitu watu ninawasaidia tangu kumoyo, ndio maana na mimi ninabaki kuangalia tu. Lakini kitu kikubwa zaidi, pesa nikiziangalia hizo hazijaibiwa bado.
Wameiba kabisa, wameondoka nazo.
Yaani kuchukua kwake hizo, yaani bado hawajaiba kuondoka nazo moja kwa moja kwenda kutumia, lakini wanakunywia pombe.
Mama yangu.
Umenielewa? Lakini
Basi baba, kama ni kweli, naomba unisaidie baba, unitibie.
mimi
Nizirudi pesa baba, milioni 38 baba nyingi.
na ndio maana nikakwambiaje, pesa hizo hazijaibiwa.
Baba, napiga magoti, sijawahi hata siku moja.
Ndio.
Napiga magoti baba, niko chini ya miguu yako baba.
Sawa sawa kabisa.
Niko chini ya miguu yako baba, mzee waliwale ngende.
Sawa sawa.
Naomba baba unisaidie pesa zangu zirudi.
Sawa sawa. Nashukuru Mungu.
Maana nishaamua kuua.
Sawa.
Maana nina bunduki ndani.
Ndio.
Na vifofo. Nimeamua kuua kingo na hata nimrejee Mwenyezi Mungu wangu.
Sasa msikie nikwambie kitu mimi. Nasema mimi nakusaidia.
Baba.
Maana yake mpaka unakuwa hapa sasa hivi habari zako zote mimi nabaki kuziona tu hapa. Sasa kitu ambacho ninachokitaka mimi hicho, nataka wewe kabla hujafanya shughuli yangu ninakufanyia, nataka wewe kwanza usikoge maji siku 30
Inawezekana.
bila ya kukoga.
Inawezekana.
Lakini kama una hilo liko lepesi, kuna lingine unakuwa ukogi medi maji ya kunywa unakuwa unywi siku 30. Sasa uchague mambo haya mawili, kukoga maji au usinywe maji.
Haya mauaji. Yaani siku zinatano zinywa maji mimi binadamu si hata duniani.
Sasa wewe unakubali lepi?
Hiyo sumu hiyo.
Unakubali lepi?
Unanipa sumu kinyemela hiyo. Hiyo hapana, haiwezekani. Niye kusema kwamba mimi nisioge siku 30 kwangu mimi sio kesi. Ana problemu. Nina uwezo kukaa siku 30 bila kuoga nataka, haina shida. Hiyo sio kesi kwangu. Ninyi nimekubali. Siku 30 mimi nitakaa bila kuoga. No problem baba.
Haya haya. Basi hakuna maneno.
Naomba unigange.
Weki bule bule chama lambe we kimana makitiba kinemwe kipunga simalage ai ndalando bina mwana ndalando bina zonga simalage kibule bule chama lambe kibalamala kimanene we punga sima katika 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 katika.
Masikia bwana. Ulikuwa unaelekea wapi sasa?
Nilikuwa natoka hivi, nilikuwa nakuja kwako.
Sasa huku usiende tena, watu wanakusubiri kwa hamu. Mimi kwanza ninashukuru Mungu.
Ndio bwana. Ndio bwana.
Kitendo cha kusema ninashukuru Mungu, ninashukuru Mungu ambaye mpaka tumekutana mimi na wewe tumesoma pamoja.
Ni kweli kabisa bana.
Lakini kwanza kazi nilokabidhiwa ni kazi ambayo nimekabidhiwa ni ya mizimu na ya baby.
Kumbe kazi sio yako mganga, ila kazi ya mizimu.
Ya mizimu ndio maana nakuta mpaka sasa hivi ninafanya kazi ya mizimu hii.
Ah. Kwa hiyo wewe unajipendekeza kwa mizimu, kazi sio yako yani.
Najipendekeza lakini nimekabidhiwa sasa.
Aha, hapo nishakuelewa.
Ndio jambo ambalo ninakwambia hili.
Hapo nimekuelewa.
Umeelewa lakini?
Ndio, kama unajipendekeza nimekupata vizuri.
Aha, ndio hilo jambo ambalo mimi nashukuru Mungu kwa Mungu alai.
Ndio bwana, bwana mkubwa. Ndio.
Lakini kazi huwezi kwenda nayo bila ya kuweza kupiga nyimbo.
Ah, kwa hiyo mimi na wewe tunaimba.
Umeshaelewa eh?
Ndio usinga usoni.
Aha, mimi nyimbo inatoka kwenye mambo huko inakuja inaleta mimi, alafu ninakupa wewe inaendelea kufanya mambo.
Ah, sasa hapo nimekuelewa.
Sasa mimi nikipiga nyimbo naitikia ngonde.
Mimi naitikia ngonde.
Ngonde la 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 ngonde.
Ngonde. Mimi naitikia ngonde.
Sasa mbona kwetu wewe unaitikia ngonde?
Ngonde, ah, lelele, ngonde.
Ngonde la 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 ngonde ngonde la la la.
Lelele, ngonde.
Sasa unisikilize sasa hapo.
Haya.
Ngonde la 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 ngonde la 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 ngonde la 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 ngonde la la la.
Ngonde. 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 Karibu karibu wakubwa, karibu wakubwa, karibuni.
Say yeah!
Yeah!
Say yeah! Yeah!
Yeah! Yeah, li close. Ah. Ah. Ndio, nimekupata. Karibu wakubwa. Nashukuru sana bwana mkubwa.
Okay, thank you very much.
Ndio bwana. Karibuni.
Oh, this I see you, what this right.
Ndio, mimi kijana wenu nimekuja, mimi na matatizo yangu. Nina pesa zangu, ninajidai, nina ufupi wa wastani, ndivyo anavyonipendea wanawake.
Thank you. Thank you very much.
Kingine sasa, mtu kama akiwa na pesa lazima abadilike hata sauti bwana mganga.
Thank you very much.
Sasa mimi nataka sauti unipe, nikiongea mtu anajua huyu, ah, huyu tajiri ana kuku wake anakula.
Okay, this is all right there, you go. Oh, this now is the floor type. You why you want it? You see the no.
Hapana bwana, mimi sawa, mimi na pesa lakini sijasoma, kwa hiyo aje wa Kiswahili.
So I was I to the internet. Why is you kindly can't you Kiswahili?
Kiswahili mimi mdomo huu nataka niongee Kiswahili.
No, it's hard to say. Afternoon is
Afternoon ugonjwa wa panya.
right the whole.
Mimi nashindwa kukibamba vizuri.
I know it's the I see you nothing. Oh, stop it, no, stop it. Alam na rojo. I just like it, no.
Sije nikimbie.
Ah.
Ndio, ndio. Karibu, karibu bwana mkubwa.
Naitwa Makata Makatani. Makata Makatani jini kutoka Somalia.
Oho. Ndio bwana, ndio bwana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana. Ndio bwana.
Mimi ni mtu mmoja mwenye pesa sana. Tanzania, Tanzania inanuka sana.
Unaonekana muonekano wako unaonekana. Tanzania inanuka eh?
Thank you very much.
Ndio, hata maiki.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Lingo Macintosh.
Macintosh. Okay, thank you.
Aha.
Oh, thank you very much. Naitwa Makata Makatani.
Ndio bwana.
Fiki gondo huyo.
Ndio bwana.
Sasa sikiliza. Hebu ongea sauti nisikilize kwanza sauti yako bwana.
Sasa rafiki, hiyo ni kitu hiyo moja. Sasa kama anakuja kwa nakuja la hiyo kitu.
Hiyo sauti gani? Ni mtu ambaye anafuga ng'ombe ananuka bwana. Ananuka huyo. Anafuga ng'ombe polini huko ananuka. Badilisha sauti bwana.
Ati mazee, sasa hivi nimekuja hapa nimekamu kwa TZ.
Ana roho mbaya, anapigana vita mwenyewe kwa mwenyewe. Sitaki mtu upigane vita, uwe mwenyewe nyumbani kwako. Ongea nyingine.
Jari imekuja, ninataka tafadhali kuja kwako.
Huyo ni mzungu ambaye amefulia, ana pesa Tanzania, amefuka muda mrefu, ana pesa huyo bwana.
Basi wewe ndio unajua sana, nige wewe.
Hebu sogea hapa mbele nikupe vitu bibi. Angalia kule kibla bwana. Bwana huyu, hebu shika hiyo mtunguli wako hii bwana. Makata. Thank you. Koko jamani, koko. Koko jamani, koko. Titi, koko jamani, koko. Titi. Hebu ongea hapa sauti nilokugea wewe.
Jembe sana. Jamani.
Hiyo ndo nataka mimi, hiyo sauti hiyo.
Ndio bwana mganga, nimekubali.
Nataka mimi hiyo.
Ndio bwana.
Hiyo sauti ambayo itakupa pesa wewe.
Asante sana.
Watu wanakuchezea sana, wanakuchezea.
Ndio jamani.
Mimi sitaki wanakuchezea. Watu wabaya sana bwana.
Ala sana. Ndio bwana.
Shika hiyo bwana.
Ndio bwana.
Nimefurahi kuona mauno yako.
Sawa sawa.
Bwana.
Njenje nje inuka. Njenje nje na kipala moto njenje.
Na kipala moto njeje.
Haya kitamtam cha mboga.
Oh!
Kutia na zikunoga. Kutia
Tena zikunoga.
haya
Asante sana.
unaweza kwenda eh? Sasa mnisikilize nikwambie kitu, jambo langu la mwisho.
Ndio bwana.
Wewe unarudi hapo, unarudi lini kwanza?
Yaani mimi hapa wakati wowote ni kwangu. Kwa hiyo time yoyote mimi narudi.
Sasa hapa Makata inapenda kuangalia sana kingamuzi we.
Du.
Hey, Makata. Sasa nimefunga boom maiki pale juu. Nataka niangalie kingamuzi.
Kwa hiyo ina maana nikuletee kingamuzi.
Ulete kingamuzi sasa.
Nikuletee analogi ya madigiti.
Naomba ulete analogi. Ni Makata ni sense. Umeelewa eh? Naomba uniletee. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kukutekenya. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kukuletea kutekenya.
Nitakuletea analogi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hey, mara kuku.
Jamani, mganga juu ya Nairobi.
Mara. Mama. Hapa nani amenileta? Kazi ni yana ya Mungu, kazi ni mbaya ya Mungu walai. Mpaka nimefika kule mtego. Oh. Hey, see here.
Babu, Waswahili wanasema mkaa bure sio sawa na mtembea bure.
Kweli.
Lakini sisi babu tunakaa bure. Jana nimejaribu kulala nikapata kiaidia fulani, nikaona bora sasa hivi na mimi niwe bwana Bongo Flava. Ehe.
Uimbe.
Niimbe na mimi.
Lakini kwa umri wako sawa.
Kweli kabisa. Lakini sasa siwezi kuimba hivi kwa sababu mashairi kidogo naona kama ujazo hamna. Nimetaka wewe unipatie idea. Uniambie niimbe kitu gani?
Hapo ni pamtihani. Maana hapo sasa kunaambia nikajenge nyumba hewani.
Iwe naelea. Hiyo kali sana.
Hiyo shughuli kubwa nzito.
Kwa tunafanyaje labda baba?
Hapo mwana.
Maki
Mimi nasema idea nzuri kwa mapenzi usiimbe.
Kwenye mapenzi nisimbe kwa sababu hujua kuna nyimbo za mapenzi, kuna ngumu zile, kuna hip hop zile hadi koo nyeusi zile.
Asema ipa.
Hip hop zile. Kwa sasa nataka nifanye hip hop.
Hebu nipe kwanza nitoe mstari.
Sawa baba. Na unajua ukitaka kuimba hip hop lazima kidogo nawe uvae hip hop kidogo.
Hapa.
Ehe. Sasa twende. Yo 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 yo, tini bipirika kama tira dai. Tiripu kama kawa tano na wapa hai, niko speed niko high. Mimi zizi we matawi hizi vesa zichakai mpaka ufe zina dai hai.
Aha.
Ni kwamba vinapamba na sambaza kwa mablow na madada so fresh so clean clean ya kimtoni ya kibere haijatoko siri zifanyike bi achebe mwana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ma MC wanaogopa, masikio wanatega hivi vina na vimega wanaroga wanaroga dada ngoji oyo.
Woo. Piga kelele.
Babu ananiambiaje hapa?
Kaka yangu wewe au umekubali. Zali pokea kaka, pokea. Sasa simu ambao ushike njaa hiyo umepewa chukua pengine kwako ndio alhadhiri baba hiyo.
Baba bibi.
Lingo madola dola, lingo madola dola, lingo madola dola, lingo madola dola, lingo madola dola sana tu.
Chukua.
Nasema lingo madola dola, lingo madola dola, lingo madola dola, lingo madola dola, lingo madola dola sana tu.
Lete, lete bwanangu. Baba lete baba. Lete bwanangu. Mama yangu leo.
Wewe nani? Wewe ndo BDG nani?
Naitwa Money Power.
Eh?
Naomba viatu bena.
Hela.
Ndio.
Sio simu yake.
Kuliani sana tu.
Ah baba, Money Power wewe. Alhadhiri hiyo. Wataka nini sasa?
Mimi nataka tu
Mungu akupeni umekaa chini ya mti, unaimba nyimbo zako sisi kwa mistari, mtu anakuja kwa pesa.
labda nilivyoimba kapenda au inakuwaje?
Wale ndio mapedeje watoto.
Yule BDG mtoto anaonekana sio siri.
Sasa hapo bwana, yule kama kwa Mombasa mimi chapo ngumi hapa.
Eh.
Lakini kwa Bongo hii alhadhiri.
Sasa kama unaogopa ogopa ujue mimi nakuona unaogopa kabisa.
Zali.
Kama vipi hizo hela nije mimi sasa?
Wewe uogopa.
Wewe si unaogopa Mombasa? Na hapo uje kama mchanganyiko wa Mombasa ule huko Bongo kweli hata mimi na imani.
Huku Bongo. Hii mtu kutoka tu kwa sababu tumekaa hapa tuna mpango wote kama mtu wa basi.
Bwana.
Unajua unaweza kakakaa ukashangaa karudi hapa.
Sasa alikuwa anawatania vijana mzee wewe ulikuwa tulete hela.
Au hizi hela za majini hizi.
Hapa tuondoke kaka.
Sasa za majini hizi.
Hamna.
Au za nchi kavu.
Hamna jini kaka. Hizi nchi tuondoke kaka.
Za nchi kavu hizi.
Tuondoke.
Sasa mzee wangu, mimi hapa inabidi niende sehemu ambayo naweza kaenda kuchangamsha kwa sababu sijaamini kama naweza kustuka sasa asubuhi asubuhi.
Hatari. Kulewa. Kwa hiyo.
Ah, sio kuelewa naenda kuchanganya. Wewe unapita njia gani?
Kwa nini? Leo hii.
Mimi nikienda huko watu nitakutana naye huyu bwana.
Maana njia hii huko kwa sababu unaweza kukutana naye akasema mzee yuko wapi kama natafuta na mimi huwezi kunipata hapa. Siku tatu niende.
Harusi mabele, oh loketo, bwimbo limba, bwimbo limba. Harusi mabele.
Halo. Kaka. Wallahi nyumbani hamna kitu. Kutoka kama masala. Papa nipate papa vipande vitatu na sembe kama nusu, unga nusu tu. Kesho jioni bwana, jua lipi nakuletea lako sasa leo bwana mimi ni hami mji. Ah kaka, asante. Shukrani.
Niambie mzee wangu.
Nataka kukopa leo. Tukae babangu.
Hali kukopa.
Kama unaniotea mimi, usinikute.
Unajua nini? Wewe mzee bwana una bahati. Nimekaa jana usiku nikakaa nikajifikiria nikasema nikikutana na yule mzee lazima kwamba kuna kitu kitaingia.
Mtu mzima dawa.
Mtu mzima jalala na ukubwa jiwe.
Ndio.
Ushaona bwana? Na mimi nikikaa na wewe hivi nafurahi kwa sababu naona kama damu zinaendana. Nikikaa tu nakopo hasi na chanya zimegusana kiuhakika na umeme unafanya kazi.
Leo kuja mapema wewe.
Leo nimekuja mapema nimekufuata ili tuweze kufanya mpango wa kwenda kukaa tena pale maskani. Ni rapu mwanzo mwisho. Ili mpango mzima uweze kuendelea kama jana.
Kwanza pesa za jana umezifanyia. Nimenunua bati.
Pesa za jana. Wewe umenunua bati zile. Da, wewe mzee, nyinyi si wazee mipango bwana. Mimi ile hela jana kiukweli mimi nimenani. Nimeenda sehemu nikakuruswa yote.
Aya, kamari.
Kama kawaida, si unajua tena.
Kamari, kamari dhambi baba.
Amna, lakini sometimes unajua ile pale unakopa kama unaizalisha pale.
Hamna, kamari ni dhambi, kucheza kamari dhambi, usifanye hivyo.
Kama ina sometimes inakuwa gazali zalina.
Mbaya sana. Mungu hapendi kamari, wacha.
Mimi ile kamali nimelisishwa, kwa lazima sometimes niwe nayo kwenye damu, ipo kwenye damu ile.
Kwa damu yako. Kwa hivyo kukata hapa damu imetoka kamari.
Naandikwa kamali juu.
Mnaendekeza tu, hamna lolote bwana. Sasa leo kule una nyimbo ngapi?
Mimi leo na daftari zima. Kwa sababu jana usiku tu nimeona ile kitu nimemba kidogo tu, hela zile kama zile zimeingia. Kwa hiyo jana nimejaza daftari zima na ninavyokuambia hapa nimeshazihifadhi kwa sababu nilikuwa bingwa kuclaim darasani.
Sasa leo nataka uimbe kuanzia saa hizi saa 3 hii mpaka saa 10 una flow.
Kama hajatokea.
Kama jamaa tu anatokea. Kama si yule atatokea mwingine.
Unaweza ukapula. Anaweza katokea mwingine.
Kama si yule atatokea mwingine.
Na sisi tuna bahati. Yule bwana Manipawa akipita mambo atakuwa mazuri. Na hivi ninavyokuambia mimi kwamba maisha sasa hivi yani full charge katika mwili wangu.
Maisha magumu.
Bwana yule bwana
Jamani, jamani, msikimbie sana. Hebu njoo bwana, hebu njoeni bwana. Mbona mnaogopa?
Namba baba. Shikamoo baba.
Marahaba sana. Kwa nini mzee unaniamkia mimi wakati mimi bwana mdogo sana?
Mbona mimi mdogo zaidi hizi ndevu kuingia na hizi mvi njaa tu.
Msiwe na hofu sana, ngojeni kwanza.
Karibu baba.
Siamini yani.
Ndio bwana, kwa kuwa mlikuwa mna hofu kwanza.
Ndio.
Kamata 20.
Asante baba, safi mwanangu.
Ndio bwana, kwa sababu na wewe kijana alafu unakuwa na hofu, nakupa 30 ili usiwe na hofu.
Wewe poteza nipikie atazipoteza.
Wewe nipoteze wapi babu bwana?
Bado
Ndio bwana, naomba mkae chini.
kaka.
Wewe ni malaika eh?
Ndio bwana. Hapana, ni malikia, eti malikia mfalme.
Wewe nani? Mfalme.
Ndio, kwa sababu mmetii kukaa chini kama teni 10, mtagawana 5 5.
Baba.
Ai
Ndio bwana.
Bwana wewe uko na harufu ya hela kwa kuwa umesoma kama mtu.
tusalimiane basi.
Ndio bwana.
Ndio.
Sijui nikae wapi.
Wewe kaka
Kaa tu, usichoke hapo.
Ndio bwana.
leo.
Au nisimame tu.
Kaa baba.
Kama baba.
Ndio bwana.
Kaa baba.
Nashukuru sana.
Ndio bwana. Uko bwana.
Kaa na bwana.
Ndio bwana. Basi tabia yako wewe.
Hela.
Tabia yako sio unyang'anya hapo kimbie mbio.
Sio, wewe unaona kama
Hapa nyumbani kwangu utanitilia noma.
ukikana karibu hela zitakuja sana kwako.
Kwa sababu mnahangaika kunong'ona nong'ona sana, mnanong'ona nong'ona, mnaonekana mnanong'ona, mmebadilishana sehemu ya kukaa kama teni 20.
Umeona
Ndio bwana.
mfereji wewe.
Ndio bwana.
Umeona bahati?
Sasa jamani, kuna kitu kimoja mimi nasema, unajua kuna helikopta yangu imeharibika hapo sana.
Helicopter.
Ndio imetoka nati yake. Ndio bwana.
Ah, hadi helicopter. Maisha.
Ndio bwana.
PDJ.
Kwa hiyo nataka, nimewapenda sana.
Ndio, I love you too.
Ndio bwana, unajua Kiingereza.
Yeah, I'm doing good.
I'm doing good.
Good, yeah, good.
Yeah, I'm serious.
Feel.
Ndio bwana.
Unampenda huyu bwana?
Sana, nimependa sana.
Na huyo mzee?
Ah, mimi mtu mzima.
Kwa sababu wewe unang'ang'ania sana mimi. Jamani. Nani tena huyu?
Huyu bwana yeye.
Bwana. Hebu pokea kwanza. Ndio bwana.
Halo.
Utachanganyikiwa, huwezi kuongea naye.
Nipo na huyu nani bosi wako.
Mleta bwana.
Shikamoo.
Mpe bwana.
Ndio, sio muda sana.
Mpagao.
Ndio bwana mkubwa. Ni ile meli yangu imezama kwenye maji sana na mafuta yamezama sana. Ndio, la sana jamani. Ndio bwana. Unajua kuna mafuta yamekwama baharini.
Una mele mafuta eh?
Sana.
Ndio.
Mimi napendaga sana mafuta mengi sana, naleta sana kwenye masheli.
Mafuta ya korosho.
Ndio, hapana.
Ah, mafuta petroli bwana bwana.
Mafuta ya petroli.
Ndio bwana. Alafu mzee, nimependa meno yake.
Ah, baba.
Done done.
Baba meno yake kama meno makali, kama nakung'ata mimi lazima nikupeleke Muhimbili.
Du?
Lazima ndio Muhimbili.
Kwa kuwa umenitajia Muhimbili, nishawahi kulazwa pale kama
Mia maana.
Wewe amana. Amana sijaipenda sana, lakini kamata 10 kwa sababu umekasirika.
Imetoka pia.
Ndio bwana. Sasa
Vipi habari yako?
Salama tu.
salama tu.
Mkuza wewe.
Mbona mnabishana?
Mimi nauza PDG wajibu wewe.
Anasema anasema BDJ bana.
Sasa nyinyi naona mnakaa kiasala kwa sababu nawaona nyinyi hamna ajira, mnakaa kaa tu.
Mimi nilijua tu.
Ajira.
Ajira sasa tuna ajira hatuna kabisa.
Ndio bwana.
Si ajira tu na sina ajira na mimi sina ajira.
Ndio bwana. Sasa kuna kazi moja mimi nimefikiria kuwapa.
Eh?
Nahitaji wanawake wazuri sana mwe.
Yaani wewe unataka wanawake.
Ndio bwana.
Hiyo kazi niachie mimi, mimi mkali sana. Wewe unataka na kijana university, wanawake mtaani, au watoto wake waliofichwa wale.
Ndio bwana. Ndio bwana. Kwanza uliposema university umenikuna. Nataka university.
Mimi hata kama nakosa nakuchukulia binti yangu moja pia iko university nakuchukulia na nenda.
Jamani, kamata 10 yako hiyo.
Asante baba, asante.
Ndio bwana.
Wewe mimi hapa machangodoa, wewe wataki machangodoa wewe.
Mbona unajipendekeza?
Wewe utampa mwenzio ukimwi bwana.
Ndio bwana.
Ma CD ya.
Hapana, sikubaliani nao.
Utampa ukimwi mwenzio.
Ndio bwana. Ila kamata tu itanisumbua kwenye mfuko.
Basi kwa wazungu pia vipi wazungu?
Ndio bwana. Wazungu hapana, nimewachoka.
Wewe bwana PDG watu biashara cha kwenda sana Ulaya sana, Hong Kong wapi, Thailand kote cha kwenda wao.
Ndio bwana. Unaona eh?
Ndio maana nataka watoto Kiswahili huyo.
Sasa jamani,
Nataka watu wa university watakuharibu kazi jamani.
mbona mnagombana gombana?
Sasa mimi baba nishapagawa, mimi sielewi hapa mimi mzee.
Na bwana.
Ndio bwana. Sasa nasemaje? Tutawasilianaje mimi na nyinyi?
Tutatutumia barua.
Simu hatuna baba. Simu ndio
Simu, da mimi nishashangaa.
Simu hamna. Kwa nini mnakaa bila mawasiliano?
simu hatuna mwanangu. Hapo sasa.
Alafu nilijua ndio maana nikafanya huu mpango.
Mambo ya simu mimi na allergy nazo
Hii hapo huyu bwana yani.
Wewe tu au ndio utaki? Kamata hii ya kizamani kwa sababu wewe ni mtu mzima.
Ni kabuni kabuni.
Ndio bwana.
Hilo kimpiga nalo mtu sasa hivi.
Ndio bwana.
Unaua.
Basi tutawasiliana kwa njia hiyo. Mkipata wanawake wa university mnanitafuta.
Namba zake. Umechukua namba?
Ndio bwana. Chukua namba zangu.
Namba sasa.
Chukua namba basi
Sasa wewe bana simu zako bwana.
Yaani kila kitu nimewekea.
Umumu.
Humo humo ndani. Nawapenda sana. Sipendi kuongea kukaa sana, mimi naenda na safari zangu. Nawai.
Karibu baba.
Asante sana.
Karibu sana bwana.
Nawapenda sana.
Karibu na.
Mbarikiwe jamani.
Haya bwana.
Ah kaka.
Ndio, asante bwana.
Haya bwana. Haya bwana.
Naomba kamkono kako. Nakapenda kamkono kako.
Mimi eh?
Ndio bwana.
Wewe basi eh?
Tunashukuru sana bwana.
Wewe uenda wapi wewe?
Unaenda wapi?
Ah jamani.
Unaenda wapi?
Kimebesha pagaa mimi kajua kwetu huko.
Nikwambie jambo moja. Unajua mimi ninapotembea huwa natembea na mabastola yamekaa namna hii, yanajikoke yenyewe. Itafyatuka itakupiga mba na wewe utakufa sana mba.
Changuke bwana.
Bwana hapa wewe sasa kama vipi?
Riski tuna keki tena hapa.
Mimi hapa inabidi mimi niende zangu nyumbani.
Sawa.
Niende nikahangaika kwa sababu pale mtaani kuna watoto wanajishaua shaua, niweze kumpatia huyu bwana.
Sasa hizo pesa wacha mimi nikuwekee kwa sababu wewe ni utakujenga nyumba wewe.
Na mimi kweli ulinishanishauri mimi mpango wa nijenge nyumba kama kijana, na hii sasa ndo naanza kabisa sasa, najiona kabisa kiwanja nishanunua. Kwa hii bwana huyu jamaa.
Sasa
Nikupe wewe.
Lakini kile niletee baadaye.
Nikuletee baadaye. Basi sawa.
Sasa jioni haya.
Tutaonana jioni.
Sasa wewe wapi nyumbani kwako huko? Jamani, kwako nyumbani kwako nakusahau mzima lakini.
Pagawaje na leo? Sijielewi.
Mimi nilivyokuambia mtu ana hela. Fanya mpango uwe naye, mimi nakwambia Yesu wangu na Maria. Au unasemaje bwana Gondwe?
Kwani sikiza nikugambe, si ati kuongopea, usituone si watu wa bla bla, si so bla bla. Umeelewa? Hiyo njemba tunaokuelekeza nao ina afya ya kutosha na ina chambi ya ukweli, pesa za ukweli. Yaani ninavyokuambia hivi, ukimkataa huyo mwanaume ni sasa umelipiga dochi kopo la pesa.
Ndio.
Sisi tunavyotiana noti tunavyonawili hapo tulivyotoka, huyu kama kwenda kuchange ili akuonyeshe wewe kwamba pesa zinatoka.
Umeona?
Hapa si tulivyo, tunaweza tukamfuata tukikutana naye hivi, hatumwombi pesa. Kama tunaingia ATM tu tunatoa wa 20,000, 30,000, 40,000 ni kitu cha kawaida.
Tuna draw, tunatoa pesa.
Sasa kwako wewe mtoto mrembo mzuri, una sura nzuri, una jicho mashallah, lips pana, pua ya ukweli, wewe unakataa nini?
Kubaria.
Utashindwa nini? Wewe tena sio kama sisi.
Amna bwana, nyie mna maneno mengi sana.
So maneno mengi, iko ni kitu cha ukweli tunakwambia Yesu wangu na Maria.
Sisi hatuna maneno wala matumla.
Mna uhakika lakini
Ana pesa.
Tuna uhakika mama.
sio tena mwenzangu naenda pale mara ukifika mtu anaanza kujishoa shoa hata hela ya sabuni upate. Mimi sitaki wanaume wa design. Si unaniona mimi mwenyewe kwanza
Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie.
Unaripa. Tunakuona shepu yenyewe ni ya kidonda. Umeona?
Nzi lazima waje.
Nzi lazima wang'atie.
Na siku zote nzi mpole pia kwenye kidonda bwana.
Anachezea huko.
Umesikia? Mimi nakwambia kweli. Huyo mtu
Swadakta. Shikamo. Nimejisahau. Shikamo. Umeona? So umeona tulivyokuambia? Yaani mtu mwenye mane.
Oh, basi bosi.
Mtu mwenye mane.
Shikamoo baba.
Fanya chezea.
Shikamoo baba. Shikamoo sana.
Yaani kama una gundi
Sema money power.
Money power.
unanigundia. Niseme money is power.
Money is power.
Umeona?
Hani utaenda tena.
Usirarerare kama mburura mburura. Umeona?
Hii bosi.
Umeona?
Hii. Acha nijiazibu, sijaifanyia kazi.
Umeona?
Nimekuumiza baba.
Kinauma bosi.
Inauma.
Naomba nyingine nijifute.
Dada, njoo mara moja, mbona unakaa mbali?
Njoo kwa karibu, come to us, come to us.
Njoo chini ya mti wa pesa.
Kwa nini usikii unapoitwa?
Okota pesa, okota pesa.
Utapigwa na hela wewe, utakufa bure.
Ndio bwana, mbona umechelewa sana?
Tulikuwa sasa ndo tupo kwenye harakati za kumvuta mvuta kumleta. Lakini hakijaharibika kitu, si ndio bosi?
Ah, ndio bwana.
Okay.
Unaitwa nani wewe?
Unaitwa nani?
Naitwa Lina.
Hinda, haitangwa
Anaitwa Rinda.
Linda ina herufi ngapi?
hinda.
Elfu zake ni 4, 4 4 4 4 4.
Kunaanza na L,
Hello.
Elo,
kuna I,
Ai.
alafu kuna
Eni.
Ngoja nizipe supporting.
Eni.
alafu kipindi hicho unanipiga piga.
Eni.
Alafu kuna
Eni bosi, eni bosi.
D.
D.
Kuna D, chukua.
Tunaishia Linda.
Rinda,
Money power.
Money power. Money power.
Ndio bwana. Kwa hiyo bwana, mnataka mimi nimfanyie nini huyu?
Na huyu. Huyu mnunulie ndege.
Naona una kigugumizi, hebu chukua. Ndio, nimnunulie nini?
Huyu mnunulie ndege yenye kiwanja Yesu wangu namba.
Ndege yenye kiwanja.
Ili aweze kujenga ndani yake nyumba.
Sababu umetaja kitu kirefu.
Kitu.
Haja kikubwa kubwa bosi, mnunue meli ya chini chini.
Naona hiyo haikuumizi.
Pigwa na simu.
Piga na simu.
Usife.
It is mine.
It is mine.
It is mine. Oh.
Soma.
Basi mimi naomba ruksa bwana Msambaa na bwana Kiwewe, mimi niondoke naye.
Hamna matatizo bosi, hamna matatizo.
Haina shida.
Aloe na sita kwenda huko.
Huko. Okay.
Labda niache njia kwa sababu hela inaondoa nusu.
Okay. Money power.
Mane power.
Hii kwa sababu nitajaribu kuondoka kwa sababu itawasaidia mbigili kukanyaga.
Okay, okay.
Haina shida.
Nifuate.
Bosi, hujisikii kunitia hata kofi moja?
Wewe nenda hizo za njia. Za njia mama, za njia.
Linauma.
Nauma.
Linauma. Nifute kidogo.
Sababu kofi ni kitu kidogo, kamata hivi.
Na mimi sijarionja hata moja bosi bwana.
Nitakupiga baadaye.
Nipige bwana, acha nipige na mimi bwana.
Hata uchoyo mtandike.
Nipige bwana.
Mtandike.
Kwa hiyo unaniachaje?
Kwa sababu umenibembeleza ndio chukua milioni 4.
Milioni 4? Yesu wangu na Maria. Milioni 4.
Sasa hilo kofi akikupiga defao. Sio za kwangu. Nini? Oya vipi? Nini? Wewe ndo umemkwalia? Wewe ndo ulimkwalia?
Si nilimkwambia nilikupa idea acha umburula wewe.
Wewe ndo ulimkwalia? Acha mambo ya kijinga wewe.
Wewe nikuanguaje nini?
Toka hapa.
Halafu mbona umenipa nimechukua ndogo?
Ndio maana unashabikia wanaume wenzio.
Tuweke tena.
Waswahili wenyewe wanakuambia hivi, chelewa chelewa mkute mwana si wako. Yaani mpango mzima wa kuwaiana.
Nataka yule babu nimuonyeshe action. Sasa sijui itakuwaje kwa sababu mimi mwenyewe na wanawake najifanyaga dekono napitia juu kwa juu. Mwajuma. Vipi Mwajuma? Naona umepotea tu nani? Uko pande zipi bana wewe? Zanzibar? Yaani uko Zanzibar? Lazima ufanye nini sasa? Umeenda picnic club unakwenda na kurudi? Umeajiliwa kazi? Ah, nyie na kwenda mbali huko mnajikoseshaga vitu vingine vya muhimu. Unatakiwa uwe karibu kidogo na nani na mjengo. Ah, poa bwana, bye bwana. Ah, sijanuna wala nini, sasa uko mbali sana. Inaita. Mwanamisi. Vipi? Nani hapa tini hapa nazungumza? Yule wa darasa la 7A, yule si ulikuwaga simi darasa la 7A pale. Vipi shwari? Vipi mdogo wako yule Nemungu yupo? Haya, Nyakindiku wote fresh. Haya, haya. Rafiki yako Precious naye. Ah, sawa. Sasa vipi naona mtoto bado uko mkali mkali vile vile na kijungu chako nini? Mtoto chuchu saa 6 eh? Ah. Unajiongezea na vikalolaiti. Sasa wewe uko wapi? Eh? Iringa. Iringa tena unafanya nini tena? Hey, umeolewa? Mama. Sasa kama umeolewa si unanitafutia balaa mimi? Mbona jipiga pingu mapema wewe lakini wewe? Mimi nitaka nikupe mtu wa ukweli kwa sababu ulikopo shapu ujue. Yonga kimiela. Ah, bwana wewe kwa heli bwana. Kama ndio hivyo basi bwana. Ah, sawa. Poa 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 poa. Ah, nikija huko kutaonana. Naona sasa mambo yashaanza kuwa magumu mapema. Sasa hapa kinachotakiwa hapa mguu wa shingo, mguu wa kichwa. Tutakamatana wale masista dusa wajifanyaga hawataki kuelewa wale mtaani pale, sasa watanielewa, nitawakamata kinguvu. Maisha oh, usikose milioni. Milioni kweli ukose hivi hivi. Mtu kimsalimia tu hela. Kaja akujui hela. Yaani shilingi 10,000 20,000 kitu cha kawaida. Sasa yeye mtu anakuambia kutafuta demu moja milioni 1. Sasa kwa nini kwa siku nataka nipate hata mademu 100, milioni 100 hiyo. Yeah.
Tawile.
Habari ya nyumbani huko?
Salama. Salama salimini.
Mimi nimetoka mbali, maanake kwamba nimetoka mbali kwa sijali shughuli zako wewe unielewe, lakini
Tawile.
na kazi hii mimi tofauti na wengine tukokotoleza kokotoleza tu huko. Unasikia?
Tawile.
Mimi ninatoka zangu Msumbiji kwa dakika 3 mpaka ninaingia hapa, lakini ninapoingia hapa namaanisha ninafanya kazi kama inayotakiwa bwana.
Sawa.
Umeelewa? Lakini haya kinga moja nimekuja nacho,
Nimekuelewa. Kwa bahati mbaya bwana, nilipita madukani wamefunga. Foreni zimezidi.
basi mwaga mpunga.
Aya.
Kwani nina maneno? Nasema kama kingamuzi una, basi mwaga mpunga.
Kwani mganga msimu wa mpunga tayari uniambie nimwage mpunga.
Kwani nimekwambia mimi kwani wewe nimekuahidi nini mimi?
Kingamusi.
Si mimi nimekuahidi kingamuzi?
Ndio nasema.
Sasa kama kingamuzi una, basi wewe unachotakiwa umwage mpunga ili mimi mwenyewe nitoke kwa ngoni yangu nikatafute kingamuzi.
Yaani unamaanisha mpunga, unamaanisha
Lako ndio hicho kingamuzi nikanunue.
hela. Ama zamani mganga hapo, ama kumbe unachohitaji ni hela.
Kwani wewe chani kwani wewe chani? Wewe kwani chani mpaka unakuwa hivyo?
Ngoja niangalie kwenye mambo ya mitandao kama nina chochote kitu nikurushie.
Yaani mtoto kuwa na ncholoko ndio kuwa na maneno na nai.
Ha! Ni wewe.
Gondo.
Hata wewe.
Kumbe Gondo mambo wewe mtaalamu haya mambo eh.
Ndio maana kumbe mambo yako siku hizi ni kimya kimya, kumbe unakuja kunihoga, si ndio?
Ya wewe na mimi unakuja kunifitina.
Wewe umefuata nini hapa?
Basi ukae chini kwanza.
Na Yesu unakuja kunifitina.
Eh?
Nakuuliza na unafuata nini?
Wewe mimi sifi na mtu kama wewe, mtoto mdogo sana wewe.
Yaani na mimi Gondo nikupashe, mimi siwezi ukaniua. Kihivi huwezi ukaniua. Yesu wangu na Maria, kumbe na wewe nyatu nyatu.
Ha!
Yesu wangu na Maria, ndio maana watu kule kazini mambo yanakwenda ovyo ovyo, ni wewe Gondo.
Sihogeki wewe.
Aisee, kwanza nipe mkono Gondo.
Ninakupa mkono lakini usihogeki hivi unavyodhani.
Watu ni wachawi. Haya, kumbe asikiliza mganga ananiloga.
Sasa masiki manasikiliza. Nimesema nimeelewa, mimi nimeelewa. Wote nyinyi mnabaki kulogana. Mmesikia? Na vitu mnaofanya nyinyi ni kuzidiana na mnafanya jambo kwa mtu mmoja tu. Umeelewa? Ni kitu ambacho mimi cha kuniambia kusema nyinyi wote ndugu na ndugu hawalogani. Mmesikia? Kwanza shikaneni mkono. Shikaneni mkono. Shikaneni mkono.
Tushike.
Mmesikia?
Lakini ugomvi
Hamna mgomvi kwa sababu kitu kubwa zaidi vipi? Wewe ninakupiga miti na wewe ninakupiga miti mti huu.
unasemaje?
Nasema
Unasemaje?
wewe ninakupiga miti na wewe ninampiga miti mimoja.
Leo leo miti, leo leo.
Umeelewa? Maana yake ninakupiga mimi ninakupiga ni miti shamba.
Hiyo miti leo leo.
Na hapa mpaka sasa hivi nishakuwa ndugu tayari. Umeelewa? Na miti ninakupigani mimi. Umeona miti?
Kumbe miti shamba madawa.
Haya madawa ninakupigeni, sio kusema labda si nini. Wewe kila mtu, wewe yako matatu haya ninakupiga miti hii ya miti shamba. Na wewe yako mitatu hii ninakupiga miti shamba yote. Umesikia lakini?
Ndio.
Nasema wewe si nikupa kwanza nikutonge pembeni hapa. Wewe kuna kitu ambacho tumefanya mimi na huyu umeelewa? Mimi kitu ambacho ninachokitaka mimi na wewe na kuna wana sasa.
Ndio.
Umesikia? Kila chungu ambayo ulisema wewe huyu hapa, unasema tulisema tunchinje, ama afariki tuangamize.
Ndio.
Sasa ninachokitaka mimi kile, nataka ukamfunua huyu atoke huyu.
Sasa inawezekana kumfunua.
Nasema wewe tafuta peni ni peni tu. Nenda pale ukakate jina lake ili wiki hii huyu aweke sawa. Lakini mzee alikuwa anaongoza. Umeelewa lakini?
Nimekuelewa.
Sasa umesikia lakini?
Ni wewe.
Nini?
Kumbe wewe sio mtu mzuri wewe.
Na wewe Gondo sio mtu mbaya wewe.
Sio mtu mzuri wewe. Umefikia hatua mpaka ukanifunika kwenye chungu hivi.
Sawa, mimi nimekufunika ila sijajua na wewe umenifanyaje.
Kweli?
Ndio nataka nifahamu kanifanyaje dawa yake.
Mbona mimi naona hapa mambo yote ambayo nilofanya mimi.
Yeye kanifanyaje?
Wewe sio mtu mzuri wewe.
Na wewe sio mtu mbaya.
Mimi nimekupa madili mengi wewe.
Na wewe sio mtu mbaya.
Wacha niongee naye.
Sana wewe.
Umesikia bwana? Umesikia bwana? Mimi mambo haya.
Sasa niambie pole pole huyu asijue kama
Nasikia.
Wacha tutonge mambo tati tati. Mimi kinongoneza masikio haya majini amenikamata majini haya. Nataka kitu kimoja ambacho ninachokitaka mimi, umeelewa? Nataka mimi kitu ambacho napeleka baharini kule ili hawa huyu awe kama shoga. Nataka asiwe kama shoga.
Aya. Gondo umenifanya niwe natamaniwa.
Nataka ukakate jina lake kidogo awe kidume.
Sasa tuongee mimi na yeye, akafunua na mimi niende baharini nikatoe.
Ndiyo ndicho ninachokitaka. Sababu wiki hii nilishangaa kanambiaje, mimi kaka nataka unipeleke Mombasa.
Kumbe rafiki yangu mtu mbaya sana.
Sasa nikashangaa Mombasa anakaa bwana Balo. Yeye anakwenda kufanya nini? Nikajua mambo yashamwingia haya. Sasa kitu kikubwa huyu, yani mambo tayari.
Nasikia kila kitu.
Sasa nenda mkanyitoane huko.
Sasa huyu atakwenda Mombasa kwa pesa gani?
Ndio hiyo mambo anakwenda pesa gani?
Kwa sababu biashara tunafanya kazi moja ndugu yangu.
Wapi? Kazi moja, unajua kipato cha mtu, acha niende.
Sio vizuri bwana.
Sasa unasikia?
Unajua kipato cha mtu.
Sasa umesikia? Wote mnyamaza sasa.
Haya, haina shida, haina shida.
Umesikia? Mimi nasema wewe umeleta kingamuzi hiki. Kingamuzi ulicholeta hiki si kwamba hiki cha mwenyewe, hichi sio cha mzungu.
Ndio maana mnakuona kama kimekaa hapa kina diskilabu hiki.
Kina scratch.
Na ndio maana nakiona kinacheza cheza hiki bila kuwa na msimamo wowote. Mimi nimekiona katika mtambo humu.
Ya. Vina scratch hivyo?
Msikie?
Ndio.
Sasa kitu kikubwa zaidi, nyota ya huyu nikampa huyu hapa.
Hapo.
Na nyota ya kwako wewe naleta kwa huyu hapa.
Do.
Alafu nikachukua nyota ya shoga fulani, ndio nikachukua nikambandika huyu mbwa. Sasa ushoga ule ndio ungekuwa mbaya ule.
Yani mganga bila kuwa mganga wewe pangechimbika.
Umeelewa lakini? Sasa kitu ninachokitaka mimi, lakini vijana msirogane.
Mganga samani kidogo nikuulize swali hapo. Hivyo unatoaga nyota za bahati eh?
Mimi hizo ninatoa, lakini kitu kikubwa zaidi nataka mimi msirogane.
Sasa mganga, mimi ningekuuliza siku nyingine bwana, nakupa angalizo. Siku nyingine akija mtu ambaye anakuja kumhoga mwenzie ambaye wanafanya naye kazi, jaribu kumsihi na kumshauri kwamba bwana, unayemuua mwenzio naye ana familia yake inahitaji kula.
So hivyo, Dondo, so hivyo. Na kingine, kabla mtu akuja kumroga mwenzake hapa hajaanza, achukue simu ampigie mwenzako huyo anakuroga hapa.
Sasa mimi sio kusema labda ninataka mambo tu nikulogeni nyinyi, umeelewa? Mimi kuna kipindi mambo amenikalia kali hapa, umeelewa? Mambo shantaiti kabisa. Sasa tunabidi niangalau tu niangalie nifanye tu mambo yale ili nami nipate riziki kutoka ndamani huko. Umeelewa? Ndio jambo
Kumbe ndio maana. Alafu kitu kingine sasa, unajua nyinyi waganga na nyinyi siku nyingine mwe mnavaa suti, muonekane hapa mko
Haiwezekani.
alafu sasa msikie.
ofisini, umeona?
Waganga wachache wenye kuvaa suti.
Mimi umeelewa lakini
Kwa sababu haiwezekani mimi nikaje kwa mganga unaniambia utanipa utajiri wakati wewe kibanda chako maskini.
sikia bwana sasa unaelewa sasa unaelewa kitu.
Au usimpokee mganga.
Yamenitoka.
Au usimpokee.
Msikie.
Yamenitoka.
Mbona sikia bwana. Mimi ninachokitaka mimi, nataka siku ambayo mnakuja hapa tena, nataka muje wote kama mlivyokuja leo. Nataka wote nyinyi niwakogeshe nyungu, kwa sababu siku zote mnawapiga miti. Lakini siku nataka siku mnakuja hapa, nataka wote mnawapiga miti.
Mganga bafu moja, tunakoga bafu moja.
Napiga wote mnawapiga nyungu.
Tunakoga bafu moja.
Ndio na kitu ninachokitaka mimi hicho. Masiki.
Kinachonifanya mimi nije kwa mganga kila siku kuangalia kiuno chake anavyotembea.
Hata una kazi hivyo. Hata kama una ajira.
Mganga
Hata kama una ajira unakuja tu yani. Yaani manake utadhani sikinde ngoma ya ugali. Haya twende.
Ndio.
Basi mganga tunaenda.
Mtani wangu, bwana mshirikina mwenzangu. Mganga, sisi tutakuja.
Sisi mwashirikina Concord Sisi noma.
Sawa sawa sawa.
Tutakuja sisi sasa hivi, sio kwa mambo haya. Tutakuja utupe maadili mema kwa sababu ya maisha.
Mimi nitawapa madili mema.
Kwa sababu kauli yako ya kutuambia tunauana wenyewe kwa wenyewe mkweli.
Ni kweli kabisa.
Tunatoa na roho ya Rabi mama.
Kwa maana baba.
Ya baba, mali ya mama inanitoa roho.
Marukuba.
Wala nipate uganga.
Yaani kwa Mungu alai. Watoto hawajui tu vitu vingine hivi. Vinawaua wenyewe tu. Ya Mungu alai. Yaani mtu sasa kwa Mungu alai. Wameleta kingamuzi hichi. Sasa nyumba yenyewe umeme sina. Kweli nimefunga boma hiki, lakini umeme ule sina. Ndio inabaki kukika kama kinakuwa kama dawa ndani pale. Yaani mimi ninabaki kuemwa kwa Mungu alai. Yaani vitu ninavyofanya mimi vikubwa, lakini mambo yale ndani kule hichi kinakwenda kukaa tu kama zindiko vile. Kwa Mungu alai kinabaki kukaa tu. Wacha tu watu wasije wakaanza tena watu sijui na nini, inakuwa tatizo tu.
Leo kazi moja hapa nakisha mpaka nyumba nabadilisha, napata nyumba nimejenga upya. Ikiwezekana natafuta watoto mpaka ninajenga napata kiji ghorofa na mimi mtaani wanijue kama mimi mzee wa kutafuta. Eh? Nianzie university ama mtaani au wapi? Hapa lazima nijenge nyumba ghorofa, sikubali kwa jamaa kama yule. Mtu ana noti kama zokota. Nikaanzia university. Kwanza nilipotisha watu wa university sasa Kiingereza sasa. Nikifika pale kwanza ninaanza good morning. Good morning, how are you? Fine, thank you. What can I help you? I mean, you know, I want to talk with you. You know, there is someone, there is a PDJ, who needs a woman. Can you please come with me? There is a lot of money. You are going to be a millionaire. Eh? You will leave the lessons. Anaelewa tu sasa potelea mbali. Kiabu sasa nilikuwa nakula tena mihogo, sasa mimi nakula kula sambusa. Eh? Sambusa za nyama siku hizi asubuhi na chapati. Ah!
Hii kweli hii alhadhi. Ubwege ubwege sisi nikaenda wapi sijui. Ung'aro katongoza mwanamke mmoja wanawake. Kama mzungumzo wewe mzao hata huyo huyo. Ndio nihangaika kama nitakosa leo binti yangu nimpeleka na twende mama twende kupeleka. Siku hizi watu kutafuta pesa. Njoo jamaa. Njoo nyinyi bwana mna bahati sana. Nyinyi mna bahati sana. Nyinyi mna bahati sana. Msione mnachelewesha na nini? Mimi sitaki mngekuwa najua. Njoo mama. Alikuwa pozi yule. Wewe ulikuwa baki hapa mimi na wewe. Ulikuwa ukae. Wewe ukafika hivi kidogo watu wakuone. Yaani kama pelekea kitu hapa waone ah. Wewe sio kama mimi lakini
Rudishe tumbo lako na wewe.
huyu atakuwa mama yenu.
Nani huyu?
Yaani nataka nitaifishe huyu. Peleke kwa PDG huyu anakaa hapa.
Pesa
Nyinyi mshawahi kwenda mwenyewe Marekani?
bado.
Holland? Bado. Sasa mimi nachungia bonge la dili mnakwenda Marekani. Huyo PDG napelekea mimi nakwambia hivi, chai ya asubuhi anakunywa New York. Chakula cha mchana Holland, gazeti Daily Mirror anasoma London saa 6.
Mungu wangu.
Pesa kama njugu. Huko napeleka kwa mtu ambaye wa maana, sio napeleka ovyo ovyo. Kama wewe una bahati wewe, mimi nilikuwa ubaki hapo wewe mother house.
Ala.
Nilipokuwa mmekumaidi ubakishe wewe au bonge.
Chemchem.
Wewe mjukuu wangu ana sitaki. Watu wananiambia ah, sio mtu wa shule kafungua shule. Mimi nikutaka wewe au huyu hapa bonge. Sasa hivi subirini hapo kuna mtu anakuja kuwachukua.
Mbabu.
Naam.
Mbabu vipi? Ah, upo nao?
Cheki mwenyewe kwanza vigongo hivi.
Babu mtu mwenyewe ndo huyu.
Ah, so walipatalia, wewe bado kijana, wewe bana bado bana.
Vigongo vya kuelewa lingatalia.
Mimi kwa hii kazi na yenyewe ndio sisi. Ukasikia namba namba ndio mimi, mimi kwa kazi hii.
Sio bado kijana, sema maelezo alikuwa hajataka kukaa vizuri wasikie kwa kiundani zaidi.
Wewe unasema na kigumizi break nyingi za nini bwana? Unaangusha sina, unaangusha ngeri tu kwa watoto.
Yaani babu huyu mambo yake hata si.
Mambo yangu si mambo yangu mimi ndio mbona.
Jinsi ulikuwa master. Watu walikuwa ndani na wengine walikuwa shangaa, wewe hapa alikuwa sasa, mimi sitoki babu, nataka nikae hapa pana wewe sitaki kuanza zangu huyo hapo. Kaambia hapa nendeni kwanza mkoitwa, afu tarudi.
Mimi babu wewe nakuamini, yaani na wasiwasi na wewe sana na hiyo bahati yako. Kuna sehemu tu utakopo unapitia.
Mimi master.
We master ndio.
Sasa bwana, usimame maana usio waka change mind.
Ndio.
Wapeleke kwa nini kwa PDG.
Au sio niwapeleke hao. Kila kitu anaelewa.
Alafu rudi. Mambo yote safi hapa.
Sawa basi wanifuate mimi.
Sasa
Oya, kama anataka anifuate, asiyetaka basi.
Sasa kupata turudi tena hapa twende. Turudi hapa twende wote tupangane, eh?
Ndio mwana jeuri zimeanza
sio jioni nimeanza.
eh?
Wote kwa kama mabata. Sasa taratibu kunaongea tu unajua kama mnaongea.
Ndio hapa.
Sasa umekazana mbele kani.
Basi twendeni jamani, twendeni, twendeni jamani.
Hatutaki wanawake. Unaona sura yake vile.
Jamani, sinaangusha sasa mapozi yote ya Ulaya.
Twendeni jamani, twendeni basi.
Tutangulie sasa.
Wakiona kitu wewe rudi rudi.
Nimetangulia, mjataka mimi nitangulie. Narudi nyuma, mnataka nyinyi hapa mnanisukuma nitangulie. Mnataka nitangulie wapi?
Rudi mimi nitangulie.
Babu ila lawama uje mpaka nikifika nao hatari tu. Hebu niache bana. Ah. Ni vipi bwana?
Leo nitalala vizuri yule white yule pale pale na 500,000. Yule bonge bonge kama bata nitakwenda kutaga yule pale na laki zangu 3 8 hiyo. Yule kile chicken chips kile. Kile pale sijatoka na milioni sijui ile. Sasa nibadilishe nyumba yangu mabati. Sasa mshenzi naye huyu mbaya huyu. Sijui nitaletewa. Sijui ndiye mwenyewe sijui. Sifanye sasa madili dili mwake aende. Na gharama mgeuza chuma.
Naona magari yangu sasa, naona upepo kwa ajili ya kukaa sana. Sijui nimgaie nani gari hili na gari lile sana, sijui nimgaie nani. Naona magari yanakaa bure, maana naagizia kila siku magari matano, magari manne, magari masita. Jamani, mimi la sana. Ndiyo bwana, naona tunaangaza angaza na macho. Ndiyo. Je, jamani, analia. Alo.
Sasa ngoje, unapotea vipi hapa kwa madola dola Money Power? Njoo na njia moja kwa moja unakuja mpaka kwenye geti jeusi mba, utakuta mlinzi naye unabonga hodi mba, na yeye mlango atakufungulia sana mba. Ndiyo bwana, nimependa sana, nimependa sana. Ndiyo bwana. Uje basi mlinzi, uangalie na mtu hapo, alafu uje kusafisha sona kitambaa, usafishe na hela.
Sijui wapi. Nimeongea naye pale amesema kuna geti jeusi. Geti jeusi hili. Labda kubisha. Amesema kuna ungo si hapa na geti jeusi hili.
Ana pesa? Oh.
Na nyinyi mjue kujishaua shaua basi. Mnatembea wagumu wagumu bwana.
Sivi.
Hebu kaeni hivi. Kaeni hivi. Hivi. Hivi.
Bwana muda bwana.
Ah. Lingo madola dola. We Money Power. Unaweza kagonga ovyo ovyo kashangaa kuna mijibu hapa. Sasa nyinyi kama kuna mbwa mtaendelea kusubiri.
Hasa utatuletaje wakati kuna mbwa bwana? Usitutishe.
Sasa kwa nyinyi mnaogopa mbwa? Mimi na allergy nao, nyinyi mtaendelea kusubiri, mimi nitaenda nyumbani.
Hasa wewe mwanaume mzima uogope mbwa.
Jamaa akija atawajua tu. We madola dola. Bwana mbona tunapishana? Sasa hivi. Ah, salama tu kabisa. Ah, safi tu. Bwana mimi bwana naitwa Tini White. Kuna wageni hao nimekuja nao, walikuwa nimewaleta kwa bwana mmoja anaitwa Lingo Madola Dola. Bwana Money Power BDJ.
Mane power.
Money Power. Umjui? Sio nyumba hii. Mfupi mfupi hivi, ana masikio hivi, ana kijino kama ope, ana kimekana namna hii. Anavaa cheni hivi. Umeona miwani hivi, anatoa toa sana hela.
Anavaa cheni. Yeye ashageuka mbwa. Ashageuka mbwa.
Sio kama mbwa yani yeye jamaa huyu yani mtu fulani hivi yani machenchi chenchi sana yani Money Power.
Huyu jamaa sasa.
Da baba ananipa wakati mgumu kweli yani. Sasa mimi nitawapeleka wapi hawa? Umeona nimetoka kusimama jua kali wanaungua watoto hawa.
Kali. Na sisi jua linatuunguza.
Hamna kweli mimi simfahamu huyu jamaa.
Kwanza wengine hata hatujazoea.
Umfahamu bwana? Ah. Sawa bwana, hebu ngoja.
Nakwambia mama umetudanganya.
Kaa baba na tumbo.
Poa poa, haina noma.
Nakwambia tunakugawana hapa.
Sijawadanganya bwana, tulieni bwana.
Mbili hiyo miwani yako
Sinsimange sana bwana. Haya maisha ya kwangu pamoja na maisha yenu.
Usimange nini jishaua umetutoa huko umetupa. Bana amefanya mchakato kieleweke hapa, unatuongesha ongesha nini utumbo hapa?
Kwa dada unaongea sana wewe.
Fanya mchakato mambo yaende sawa. Huko
Tulia bana kisha pokea. We madola dola bosi.
Ndio bwana, mimi napenda sana wewe uwepo hapo jamani. Ndio bwana. Kwa hiyo uko hapo nje. Nisubiri mimi na wewe bwana, mbwa wako bwana.
Bosi, bosi vipi bosi, bosi mbwa wa kwako vipi unaogopa?
Bwana huyu mbwa ni mbwa wenu, ni wangu.
Eh? Mbwa wetu huyo tushamfunga tayari, tushamfunga.
Ndio bwana.
Tushamfunga.
Nimesema ufunge mbwa mapema.
Tushamfungia tayari, tushamfungia.
Ndio bwana.
Tushamfungia.
Bwana, bwana mbwa wako huyo.
Hamna mbwa wa kwetu huyo bosi.
Ni shut up bwana. Ndio tu. Ni maisha mimi.
Hamna tabu bosi.
Kwa nini umemkataza mtu?
Ah, bosi samahani.
Kwa nini umemkataza mtu?
Ya bosi, nitamweka.
Kwa nini umemkataza mtu?
Samahani bosi.
Mambo yetu yale mbaya na mbaya, sawa? Kwa nini?
Haina shida.
Kwa nini unakuwa unafanya mambo ya ajabu?
Bosi, bosi samahani bosi.
Mambo ya ajabu. Sawa? Kwa nini unafanya mambo ya ajabu?
Bosi samahani.
Pumbavu wewe, kwa nini unafanya maajabu? Nyama yako. Mtu akifungua dimba anafungua dimba.
Nakwambia na huyo kwa.
Inakuwaje hapa? Ndio bwana.
Ndio bwana.
Jambo bwana mkubwa.
Sijambo, shikamoo bwana.
Hai mabinti.
Safi tu.
Alafu naona miguu yao inavutia sana. Oneni, oneni, oneni.
Speech hizi zinaitwa speech.
Ona na huyo binti. Jamani, hebu tandika kabusu kako hapo namna hiyo, sema mba na hapo piga mba na wewe. Jamani, ogopa sana. Hebu njoo, njoo, njoo. Huyu ndio amewakataza hapa.
Huyu ndo amekataza, amesema yeye sijui wewe hakujui.
Mimi naitwa nani?
Amani power.
Sasa na mimi nilisema
Pumbavu sana. Usirudie tena pumbavu wewe. Pumbavu sana. Chukua uondoke hapa.
sio tabia nzuri na mimi nimpige naye.
Poa poa. Pumbavu sana. Yaani kweli mabwegibwe sana.
Sio tabia nzuri hiyo. Kwa nini unafanya hivyo ujinga huu?
Mbona haijaruka?
Nimerusha tu, sema naenda kwa spidi.
Pumbavu sana. Ingieni ndani. Ingieni ndani watoe huko. Hebu niwaone viuno vyenu.
Karibuni. Jisikieni mpo nyumbani hapa bwana.
Wewe mbaya sana.
Mimi ni
Mbaya sana. Mbaya sana. Mbaya sana wewe.
sasa hebu njoo kidogo, njoo.
Ndio bwana. Ndio bwana mkubwa.
Sasa Bei sasa wote watatu bei gani?
Ndio bwana.
Wote watatu. Milioni moja moja, milioni moja moja, milioni 3 sana.
Wewe.
Ndio bwana.
Ah.
Je, nimeua. Sasa sijui nimeua sana. Ngoja nikwambie kitu basi, nabadilisha. Da, nyanyuka bwana. Nabadilisha, nyanyuka. Unanyanyuka? Ndio bwana. Sasa kwa kuwa hiyo tu umezimia, basi samahani, basi nitakupa milioni 4. De. Bwana. We bwana. Njoo. Mbebe huyu bwana.
Mbebe huyu
Bwana. Ingize ndani. Beba kule kwenye miguu. Ingize ndani. Amesikia milioni 4 naye amekufa mbaya.
Usiniambie aje kujiona huyu namuonyesha.
Jamani, madola dola ogopa sana.
Kazi ya shati shenti ya nguo. Tumtafutie mademu watatu. Peleka kafuta, unafanyia ofa, unaambia huyu wa kwako, huyu mmoja wa kwako. Utapata hela zako mwenyewe. Eh? Hawa wawili ndio nifanyie maarifa mimi. Nimalizie mlango. Mwenzangu anazamisha hela zote kachukua hela. Watu Waswahili wanapenda hela. Si pesa hiyo, si mtihani wa pesa. Na mtu anatafuta pesa huyu, kutengeneza pesa huyu, anatafuta vitu vikubwa. Ah. Babu.
Shikamoo babu.
Mara babu, njoo kidogo, njoo. Njoo, usiogope njoo.
Lakini babu nawahi kule.
Wapi?
Nawahi hapo mara moja tuition.
Tuition wapi? Ah, ndio tuition. Uko primary school ama uko secondary?
Babu primary hivi.
Ah, uko secondary.
Mm.
Unga?
Soma form 2.
Sasa babu.
Mm.
Maana mtu kuja na babu yako, si ndio?
Mm.
Wewe ushawahi kuwa na bajaji?
Kaka.
Ya kwako mwenyewe. Pikipiki, gari. Sasa ndio wakati wako.
Eh?
Form 2. Sasa kwanza form 2, 3, 4. Utakuwa na gari yako.
Gari babu.
Nikusukie mipango mimi upate gari. Huu ni wakati sio kulala huu. Mimi sikia. Nina chef PDG mmoja.
Mm.
Yeye huwa analala Marekani, chai anakunywa Holland.
Sababu kama unapedeshea, mbona kashindwa kukujengea?
Tulia mama, utaratibu unakwenda.
Mm.
Hapa mimi hapa ni sehemu ambayo sasa hivi nataka kuvunja hii nashushia ghorofa. Nikamwambia mimi mjukuu wangu. Mimi nakuona sana ukipita hapa zako hivi unapita. Nikasema mtu yule nataka hapa patapita kwa zako.
Babu karibuni gari natembelea.
Ndio. Sasa nikasema nizungumzie maneno.
Eh.
Je, unasemaje?
Sawa, gari tena. Ah. Yaani hapa babu wetu sasa hivi twende. Kwani mbali?
Sio mbali.
Wapi?
Mbona sio mbali, kuna mtu kaka nyumba moja kifahari nimeshakuja na karibu anaondoka.
Oya babu. Unaanza kanyaga vipi tena?
Mbona unataka kunaribia pozi?
Nitakuharibia pozi wapi wewe kesi vipi hapa tena? Eh? Unatakiwa ukae nyumbani saizi uanze kupika pika namna gani kakako nikirudi na kula. Unaanza kusimama na wewe babu vipi?
Babu kasema ataka
Akununulie gari la nini wewe? Hebu toka nenda nyumbani. Nenda humo.
Hapa mbona haribu bwana?
Nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Nenda nyumbani huko. Wewe nini wewe? Mdogo wangu nishaona nataka kumharibia maisha sasa.
Ndugu ameingia kwenye channel.
Huyu mdogo wangu baba moja mama mmoja. Ameingia kwenye chaneli gani bwana? Tena hapo ushaanza kuniuzi mzee ujue.
Kaingia. Eh?
Ushaanza kuniuzi.
Kwa kweli
Nakwambia ushaanza kuniuzi kwa sababu mimi nimekuja nikuletea hela zako, tayari unashaingia kwenye himaya zangu. Sio maana yake?
Sio bana zangu nilikupa watoto wangapi?
Sawa, umenigea watatu na yeye ndio kwa kuletea, lakini kwa sababu nimekukuta na mdogo wangu mimi hapa my young sister, basi nakwambiaje hivi nishatafuta sababu. Sikupi hela na sikupi kitu chochote na sema wote nenda yule jamaa anatoa sio kaka yako, sio mjomba wako, sio mwanao. Kesi kubwa. Na mpango wangu kupeleka mademu na mimi ni kesi. Wewe bwege nini? Na wewe hujui kama wewe miaka 30.
Mimi leo bwege.
Leo bwege ndiyo wewe.
Sasa pingu na pingu na kumwona lakini
Pingo pigwe nani? Wewe si unaenda kumuunganishia huyu mtoto?
PDJ. Anakuwa PDJ.
Mtu mzima unakaa kuunganishia watoto wadogo wadogo namna hiyo.
Mtu mzima anataka ulimi.
Na kazi una kwanza leo, kazi unabaki nayo mwenyewe. Kuku wewe.
Sasa mimi nakufanyia mpango, sasa nafanya mpango nikupeleke wewe siku moja wewe.
Alafu wewe mpango wa nini nenda?
Nikupeleke kwa PDJ uchukulie na wewe. Uko Mombasa pumbavu wewe. Wewe unakula tu hela za kwako, mimi nafanya mpango wangu unaniharibia. Au nikufuate huko? Nikufuate? Moyo mkubwa. Na bado basi. Usa hapa napita hapa, nitampeleka tu. Kabla Solomiki King. Lazima nimpeleke, lazima nikokote mtu akishaingia, kaingia kwenye mtandao wangu.
Angenipa big up leo. Tunakwambia saa 6. Na kutoka pale kwa
Oh, jamani, maisha la sana. Hey, jamani, maisha la sana. Money power is here. Nilambeni jamani, nilambeni kama mbwa mnavyoweza, lambeni. Jamani, hela inaua, pesa ina nguvu, money power. Chezea ndevu hizo ingawa ndogo, jitahidi. Haleluya. Hey, oya.
Baharia.
Hey, mkono wangu mimi.
Kama oya njoo tuzungumze.
Eh?
Tuzungumze.
Ngojeni, ngojeni kidogo jamani warembo. Ngojeni nizungumze na huyu bwana, au sio? Nazungumza baga jembe langu. Jembe.
Nenda wapi?
Nakuja.
Bwana unakuja
Siri ya ngata najua.
Demu wangu umemchukua kazi vile vile na nimekufundisha.
Nisamee mwanangu, nisamee. Nisamee mwanangu.
Wananichukulia poa sio mwanangu? Mimi baharia nishakwambia.
Nisamee mwanangu.
Kazi nimekufundisha mwenyewe.
Amenitoa mchicha.